Kuna mafundisho mengi ambayo umekuwa ukiyasikiliza. Kuna mafundisho mengi ambayo umekuwa ukiyafuata. Kuna mafundisho mengi ambayo umekuwa ukiyafanya wewe ukiamini kwamba ndiyo ambayo yatakufikisha kwenye kilele cha kuteka akili ya mwanamke. Umekuwa unafundishwa mengi sana, motivations mbalimbali ambazo zinasema jinsi ya kuchat na mwanamke bwana, inatakiwa uwe unatuma message bwana, good morning, uwe unatuma za good afternoon, uwe unatuma hili, uwe unafanya hivi. Umekuwa unafundishwa motivations nyingi sana, namna ya kuchat na mwanamke, namna ya kuiteka akili yake. Wanaume wengi wanatamani sana hili. Wanaume wengi wanatamani sana hili, wanatamani kuiteka akili ya mwanamke ambaye wapo naye kwenye mahusiano, ambaye wanataka kuingia naye kwenye mahusiano, lakini hili swala limekuwa ni ndoto. Imekuwa ni ndoto. Unasikia tu matokeo yakiwa kwenye movie, yakiwa kwenye nyimbo, yakiwa kwa watu, yakiwa kwa wanawake wenyewe wanaongea, bwana, unajua ukitaka sisi tuvutiwe na wewe, unatakiwa bwana uwe una chat hivi, unatakiwa unafanya. Umekuwa unawasikiliza, umekuwa unafanya mengi sana, lakini matokeo huna. Kila siku unakuta ndani ya siku mbili tatu amepotea, interest hamna tena, blue tick zimekuwa nyingi. Saizi sababu zimekuwa nyingi za kuto kujibu message zako wewe. Saizi amepoteza ile morale, anaanza kujibu message za vipeuo, kipeo cha pili ya P2, K1 na yani anakuwa anajibu maneno ambayo for sure ana interest tena na wewe, ana interest, lakini bado nafasi unayo, bado nafasi unayo. Nafasi gani? Nafasi ambayo unaenda kubadilisha hili, nafasi ambayo unaenda kutengeneza mvuto ule wa kweli kabisa, pasipo kutumia nguvu ambazo ulikuwa unaaminishwa wewe kwamba uache kazi zako, au ni muda wa kazini bwana, unatakiwa umtext asubuhi, au ukiwa unaamka bwana, baada ya kusali, baada ya nini, kabla hujalala, basi hakikisha unamkumbuka, unafanya hivi. My brother, man, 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 man. Tunaenda kuondoa utumwa huo, tunaenda kuondoa huo utumishi ambao wewe ulikuwa unafundishwa mbugani, ukiaminishwa kwamba ndo njia ya mafanikio. Uliaminishwa kwamba ndo njia ya mafanikio, ndo njia ambayo itakufanya wewe uonekane special kwenye inbox yake mkiwa mna chat. Ndani ya hili somo ndio kujifunza jinsi ya kuchati na mwanamke kitawala, toka ndani ya inbox yake, toka inbox. My brother, unatakiwa kutoka inbox. Kama ndo mara ya kwanza unanisikiliza, kuna masomo kadhaa ambayo yameshatoka mfululizo, na hichi ni kipindi inaweza kawa ni cha, kama sio cha 11 basi ni cha 10, maana vimeshaanza kuwa vingi sasa, idadi inaanza kutoka kichwani. Umeona vitu kama hivyo. Somo ambalo limepita tumejifunza kuhusiana na msingi ambao unasema kamwe, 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 kamwe usimtafute kwa ajili ya kumjulia hali, asome kwa kina. Umefundishwa bwana, unatakiwa kumjulia hali, unatakiwa ujue hali yake inaendeleaje, unatakiwa kujua hali ana hali gani bwana, hali gani, he, mzima na heri, bla bla bla, misemo mingi, mashairi. My brother man, hayafanyi kazi hayo, hayafanyi kazi. Sasa ungana na mimi kwenye hili somo uende kupata msingi ambao wewe ukufundishwa namna ya kuchati na mwanamke, namna ya kuchati na mwanamke kitawala, hali ambayo itakutofautisha wewe na wanaume wengine, hali ambayo itakutofautisha wewe na mabwege wengi ambao wanamfukuzia. Kwa nini? Kwa sababu saizi wanawake simu zao wao na simu ni kama pumzi na wewe. Yaani vile unavyopumua wewe, unavyoishi, ndivyo ambavyo wanavyozitreat simu zao. Kwa ukitaka umnase mwanamke wa aina yoyote, ni lazima uchukue attention yake, full attention yake. Kwa sababu kwenye simu kuna vingi anafuatilia. Sasa hivi vitu anavyofuatilia vyote vyo havina maana mbele yako wewe. Hiyo ni power ambayo unatakiwa uwe nayo wewe, ndio ambayo itakulinda kwenye mahusiano yako. Kinyume na hapo, ile attention ambayo utakiwa uichukue wewe itachukuliwa na watu wengine. Watachukua watu wengine, mitandao ya kijamii watachukua hapo, watu wengine watachukua hapo. Kwa hiyo atakuwa hakukumbuki wewe. Kwa wanaume wengi wapo kwenye mahusiano wamesahauliwa kwamba wapo kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hakukumbuki wewe, tayari attention yake imechukuliwa. Kwa umekuwa unapoteza muda mwingi sana, Umekuwa wewe ndo wa kwanza kila siku kumtafuta. Kwa nini? Kwa sababu akukumbuki wewe.
Akiamka asubuhi akumbuki kwamba upo wewe, kwamba kuna kijana mmoja yupo somewhere anaitwa mtu fulani fulani na fulani.
Akukumbuki wewe.
Akiamka asubuhi kwanza anaangalia kwa kitu gani kimepop out, kitu gani kinaendelea, trends ni ipi bwana, kuna rafiki yangu mmoja alifanya hivi bwana, kuna shoga yangu alifanya hivi na hivi, hivi jana tuliishia wapi?
Wewe akukumbuki.
Akukumbuki wewe. Mara nyingi anakumbuka muda gani? Muda ambao akiwa na matatizo. Unashangaa siku ya kwanza amekutumia message asubuhi, unajua kibomu hiki.
Wewe mwenyewe tayari unajua kwamba Mbona amenitafuta saa hizi?
hii sio kawaida.
Hii sio kawaida, hapa kuna kitu hakijakaa sawa na lazima kibomu kinakuja.
Kwa hiyo unakumbuka wakati wa matatizo tu. Huo ndo msingi ambao wanapitia wanaume wengi sana kwenye mahusiano.
Huo ndo msingi ambao wanapitia wanaume wengi sana
kwenye mahusiano. Sasa hiyo hali tunaenda kuivunja kuanzia leo.
Hiyo hali tunaenda kuivunja kuanzia leo hii.
Kuanzia leo lazima ukumbukwe, lazima uwe wa kwanza.
Akiamka asubuhi,
kitu cha kwanza anachokifikiria uwe ni wewe. Uwe ni wewe. Na sio miujiza kwamba bwana unajua lazima utumie juju ya namna hii. No,
hakuna juju wala nini, bali ni uwezo wa akili ambao unaenda kuinasa asili yake.
Wewe kwa mara ya kwanza ambao unanisikiliza ujue asili ni nini, nenda kasoma hilo somo lipo hapo.
asili ipo vipi, Linaitwa Huyu ni Mwanamke. Limezungumzia asili ya mwanamke jinsi ambavyo ilivyo,
asili yake. Ukielewa asili yake, ukaielewa kwa kina, unataka nini tena kwenye mahusiano? Unataka upewe nini tena? Najua bado kuna vingi, una ubwege mwingi sana. Ndio maana
ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo
kuna darasa la wanaume watawala.
Ili ni darasa ambalo wamejiunga wanaume watawala, wanaume wafalme,
wanaume ambao wanataka matokeo imara, wanaume ambao hawafikiri mahusiano tu, wanawaza bwana, unajua kuna kuja kuna ndoa, kuna stage ya kuja kuwa baba, kuna stage ya kuja kuwa na mimi nitakuwa nawalea watoto, kuna stage ambayo na mimi nitasimama kama kiongozi. Sasa hii stage inasimama vipi? Na muda mwingi sijafundishwa kuwa baba.
Wanaume wengi hawajaandaliwa kuwa kwenye ndoa. Ndio maana ndoa nyingi zina matatizo. Kwa nini? Kwa sababu hawajaandaliwa kuwa mume.
Na wamekutana na wanawake pia ambao
hawajaandaliwa kuwa mke.
Kwa nini kinatokea? Man, man, man. Kinachotokea mnaona. Kinachotokea niona, mnachoona. Ila mafundisho mengi mnasikia huko bana, unajua kuna kizazi cha millennium na kuna kizazi cha Gen Z na kuna kizazi cha my brother, hakuna kizazi cha nini,
kizazi ni kimoja.
Utandawazi ni ule ule, lakini utandawazi usiondoe misingi. Ndio maana ukifuatilia kwa kina, okay, tutoke huko, lakini
acha ufala, acha upumbavu
wa kuamini kwamba oh, kizazi kimebadilika bla bla bla. Hakuna kinachobadilika. Sababu ngeo kinabadilika, ngona zaliwa watu wana mikono mitatu. Sasa kama watu wanazaliwa na mikono miwili,
wana miguu miwili, wana vidole 10, wana macho mawili, utasemaje wanabadilika? Wanabadilika nini?
Lazima utoke kwenye utumwa wa akili. Kinyume na hapo, sasa ndani ya darasa la wanaume watawala
kujifunza maarifa ya kina sana.
Maarifa ambayo muda mwingine hawezi kuongelewa hapa mtandaoni,
hawezi kuongelewa hapa YouTube, hayawezi kuongelewa hapa,
maana ni disaster hiyo, wanachochea moto. Kwa hiyo wewe ukitaka ujifunze
hizi siri za ndani sana
za mahusiano darasani, na ili uingie darasani
lazima uwekeze 20,000.
Lazima uwe tayari kuwekeza, kwa sababu haya maarifa
hayapatikani hovyo.
Na mpaka unasikiza hili somo wewe mwenyewe utaona kabisa kweli haya maarifa bwana hapatikani ovyo, maana mimi niliaminishwa bwana, inatakiwa niwe namkumbuka mwanamke, niwe namtafuta kila siku,
wewe uliofundishwa kumkumbuka. Kwa nini unafundishwa kumkumbuka? Kwa sababu yeye wanatambua wale wanaokufundisha wale kwamba mwanamke hakukumbuki wewe.
Hakukumbuki wewe. Kwa hiyo inabidi ufanye nini?
Inabidi umtafute wewe.
Mtafute, alafu yeye ndio ndipo afanye nini? Ndio ndipo itokee nini? Sasa tulia hapo. Jiunge na darasa, uwasiliane na Mwalimu Sonelo,
ukajenge msingi huu wa maarifa.
My brother. Once again, anayesikika hapa si mwingine ni Mwalimu
Sonelo, ambaye nahakikisha haya maarifa
yanawafikia vijana. Lengo tukajenge mahusiano imara. Hii ndio mission yetu.
Tukajenge mahusiano imara. Hii ndio mission yetu.
Tukajenge mahusiano, mahusiano yakawe mazuri, tukafurahie mahusiano, tukafikie
matokeo mazuri kwenye mahusiano,
kwenye ndoa nyingi. Kwa sababu lengo la mahusiano ni furaha, burudani na kuenjoy.
Hilo ndo lengo la mahusiano.
Lakini nachosikitika ni kwamba
watu wengi wanaamini mahusiano hayawezekani bila maumivu.
Watu wengi wanaamini hilo.
Lazima kuwe kuna drama nyingi sana, lazima kuwe kuna ugomvi mwingi sana, lazima kuwe kuna patapotea nyingi sana.
Ndipo anaamini bwana ndio mahusiano kwa mazuri. Na ukisikiza washauri wengine wa kipumbavu, unasikia wanasema bwana wajue, mahusiano bila ugomvi hayanogi, bla bla. Lazima kuwe kuna ugomvi ndio ndipo uenjoy mahusiano. Sasa ukijitazama wewe kwenye mahusiano yako kuna ugomvi, kuna putaputa hali ambayo unapoteza utulivu, unapoteza umakini, unapoteza mwelekeo,
nyingi sana, unapoteza amani.
Naamini bwana, ujue tushaambiwa bwana mahusiano bwana, lazima uwe na ugomvi, lazima uwe hivi. My brother, my brother, man, man. Toka kutoka kwenye hilo jela.
Unatakiwa kutoka kwenye hilo jela. Ugomvi wa mahusiano unaendeshwa na wewe
mwanaume. Wewe ndio unayeamua bwana, kwa sababu unajua kwa asili wanawake wanataka positive na negative emotions.
Wanataka drama za hapa na pale. Kwa wewe kazi yako ni kutengeneza drama. Wewe unakuwa director
wa mahusiano. Wewe unatakiwa uwe
director na script writer
wa mahusiano, kwamba okay, sasa hizi tunaenda ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo kipindi cha mvua script yangu itakuwa ni hivi na hivi na hivi, natengeneza drama hizi na hizi.
Wewe ndo kazi yako hiyo. Ndio maana unatakiwa kuwa na mwanamke mmoja.
Unatakiwa kuwa na wanawake wengi,
watakupotezea muda, watakuchelewesha wewe.
Kuwa na mwanamke mmoja. Kwa mwanamke wakaanza kumtengenezea drama tu.
Ukitengeneza drama, mwanamke anapata utulivu kwa wewe. Drama ambazo
leo unasema okay, sasa hizi ni muda ambao mwanamke inabidi acheke sana, inabidi afurahi sana. Okay, huu ni muda ambao lazima anune
sana. Lakini kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni vice versa.
Wanawake ndio wanaoamua
mwanaume acheke ama anune.
Na content nyingi unasikia bwana, sisi wanawake jukumu letu kuhakikisha mwanaume tunamvuruga wakati ambao ametulia na tunamtuliza wakati ambao amevurugwa.
Hakuna mwanamke yeyote ambaye anatakiwa kuwa na power
ya kukuvuruga wewe. Hakuna mwanamke yeyote anayetakiwa kuwa na hiyo
power, kwa sababu akiwa na hiyo power ataendesha mahusiano yenu.
Hiyo ni power yako wewe.
Sasa kwa sababu mabwege ni wengi, ukike unapelekea uanze kujidefense wenyewe.
Kwa namna gani? Unatakiwa usome kitabu cha Ukike na Hisia,
kitabu ambacho kinakuelezea asili, kinakuelezea namna gani ambavyo hisia zinafanya kazi
katika ulimwengu ule ambao ukiingia wewe nini kinakutokea. Hicho kitabu kinapatikana kwa shilingi 25,000 za Kitanzania. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye, tunaendelea na mbinu. Wewe ambaye unasikiliza kwa mara ya kwanza, tunaendelea na mbinu ambazo
utazitumia wewe ili ukaende kutengeneza mvuto, ili ukaende kuiteka akili yake pale inbox.
Tunaenda kwenye mbinu moja. Kati ya mbinu inasema
toka kwenye status zake, toka kwenye posti zake, toka kwenye mitandao yake
ya kijamii. Acha kuangalia status zake. Kuna mmoja kati ya mtawala aliuliza mwanzoni kabisa tunaanza ili somo, akasema, ujue mimi bwana utupe na hekima kwenye status, maana kwenye status huwa nahisi tutakuwa tuna fail bla bla bla. Akasema okay, kwa niwape madini haya.
Toka kwenye status zake.
Usiwe follower my brother.
Kumbuka wewe ndo king, wewe ndo baba, wewe ndo kiongozi.
Usiwe mfuasi. Usiwe mfuasi. Mfano, mwanamke anaweza kumwomba picha. Oe, sikiza, nitumie picha zako.
Akwambia, nimetuma status kaangalie. Anakuambia hivyo.
Alafu na wewe ulivyofala, unasema sawa, unaenda
ulivyobwege, kufuatilia status.
Maana yake nini?
Wewe unakuwa sehemu ya zile ng'ombe ambazo zinamfuatilia yeye.
Akiangalia pale kwenye viewers, kwenye viewer list pale anaona chiki mang'ombe anaomfuatilia, anaocheka, mengine. Sasa hizi
wameka button ya love you pale, makopa kopa pale,
kwamba muonyeshe utukufu, kwamba ujue wewe bwana umpendeza sana, ujue unavutia sana. Sasa
ile kopa kopa ina maana nyingi sana.
Tutalisoma hilo pia ndani ya hili somo, tutalisoma.
Kwa hiyo wewe umekuwa unakuwa follower
kwake yeye. Unategemea nini?
Ukiwa follower kwake kwa mara ya kwanza mwanamke atafurahi sana kwamba
na mimi mwanaume ameweza kuniangalia, amekuwa sehemu ya watu wanao,
atakuwa proud of.
Atakuwa proud of.
Ila baada ya siku mbili tatu nini kinatokea?
Ataanza kukuchukulia wa kawaida. Wakati hiyo inakuwaje? Hata ukiona atakuwa hata kwenye viewers list akiwa anaangalia, akuangalii wewe,
anaangalia nani mwingine mgeni.
Kwa hiyo wewe kwenye zile kumbukumbu zake unaondoka.
Kwa moja kati ya sehemu ambayo inaua kumbukumbu, mwanamke anakuwa kukumbuki wewe. Upo kwenye mahusiano naye
lakini hakukumbuki wewe,
kwa sababu akili yake haijafocus kwa wewe. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue. Lakini wewe unafundishwa nini?
Unafundishwa ufanye nini? Unafundishwa umfuatilie.
Na kitu kingine ndani msingi, usilike, usicomment kwenye posti zake.
Usilike, usicomment kwenye posti zake.
Pia na mwanamke ukienda kumfuata kwenye inbox, oh, anataka picha zako bla bla bla,
atakutikisa hapa, atakujaribu hapa, hajua kwamba wewe ni follower ama wewe ni king, unajitambua wewe ni mwanaume ama ni mvulana.
Tumejifunza tofauti kuu mbili ndani ya somo hili
kati ya mwanaume na mvulana.
No, sio ndani ya somo hili, ndani ya somo la
Ishi Naye kwa Akili.
Man, vipindi vimeanza kuwa vingi sana.
Fuatilia lile somo la Ishi Naye kwa Akili.
Somo la kwanza, la pili, la tatu nimeelezea kwa kina
mwanaume ni nani, mvulana ni nani.
Na mwanamke anamheshimu mwanaume
na anamdharau mvulana. Kwa hiyo heshima yako wewe ipo kwenye mizani,
kwenye meseji yako wewe,
atachokuambia wewe kwamba chukua linki hii hapa ama search jina hili hapa.
Wanawake kadhaa, mke mmoja, sikiza, nitumie picha zako hapa. Akaniambia, saizi hapa picha sina, lakini natumia jina hili na hili, ka search. Ameacha upumbavu.
Nipige picha nitumie, kwa sababu kama picha una na simu naitumia,
simu inafanya kazi gani? Piga picha hapo afu utume.
Mwanamke atakutikisa atakutikisa wewe, na ukifuatilia zile peji zake, maanake wewe ni sehemu ya wafuasi wake, na wanawake sio wazuri, hawana wema na wafuasi wao,
my brother, wanawatumia ovyo, wakupeleka puta puta kule.
Kwa lazima uchague wewe upande ambao unasimamia tangu siku ya kwanza.
Je, ulifundishwa hili?
Hili uliambiwa? Kwa unafuatilia status zake.
Nini maana kufuatilia status yake? Ngoja tuanze hapa taratibu. Kwanza, sio roho mbaya. Sio kwamba unachukia anachofanya, anachopost, no.
Ila nini? Sikiliza hapa.
Mwanamke ana asili yake.
Hili ndo ndilo ambalo linawaumiza, ndo ndilo ambalo linawachanganya,
ndo ndilo ambalo linafanya wanaume wengi hawamuelewi, kwa sababu ana asili yake,
na hiyo asili yake hawajafundishwa wanaume.
Hawajafundishwa. Ila wazee wa zamani walikuwa wanaitambua, na ndio maana hekima hii inakufikia wewe. Mtoka kwa wazee wa zamani haya maarifa, mtoka kwa wazee ambao
walikuwa wenye hekima, walioielewa asili,
na maarifa haya yamekufikia wewe. Ndaanza sehemu mbili au tatu. Sehemu ya kwanza nimekuandikia kitabu cha
Ukike na Hisia,
ambacho kitabu nimekuambia kinapatikana kwa shilingi za Kitanzania 25,000. Nazungumzia asili ya mwanamke, kuhusu majaribu yake. Maana hizi zote hapo unafundishwa ni test ambazo utazikuta mule ndani na namna ya kuzishinda. Na kina mengi.
Kitabu cha pili ni kitabu cha Sio Fumbo.
Hiki kitabu ambacho
kimezungumzia hapa, ambacho nataka nikizungumzie kwa kina sana,
swala la hypergamy yake, jinsi unavyofanya kazi. Kwa nini nakwambia usifuatie status zake?
Tutaigusia swala la hypergamy yake,
na kuna mengi sana utakuta ndani ya hichi kitabu, maono yake, namna ambavyo wana maono, makundi yao, namna walivyo. Ukipata kwa 25,000 za Kitanzania hichi kitabu soft copy.
Sehemu ya tatu, kuna somo ambalo limefanywa tayari
ndani ya sauti ya mzee Sonelo.
Somo gani? La huyu ni mwanamke, limezungumzia asili
ya mwanamke. Na sehemu ya nne ya kuongezea, men darasani, darasa la wanaume watawala.
Hizo ndo sehemu ambazo ukija wewe utajifunza asili ya mwanamke
na utaelewa kwamba natakiwa nifanye hivi, natakiwa nisifanye hivi.
Utakuwa makini sana unachoongea, utakuwa makini sana unachokitenda, utakuwa makini sana
kwa sababu utagundua okay, huyu mwanamke ana asili yake inafanya kazi hivi hivi hivi. Sasa kwa nini usifuatilie status zake? Kwa asili wanawake wanataka kudate na mwanaume ambaye ni wa thamani. Wanataka kudate na mwanaume ambaye hata wao wenyewe hawawezi kumpata huyo mwanaume,
hata marafiki zake hawawezi kumpata huyo mwanaume.
Hapa thamani sizungumzii pesa, sizungumzii six pack, sizungumzii
mali zako, nazungumzia uwezo wako wa akili,
ufahamu wako wewe ambao unazungumza ujasiri, unasoma kwa kina na akili yako wewe, maana msingi ambao
unanasa asili ni ujasiri na akili.
Nini kinatokea sasa? Okay, kinachotokea ni kwamba
mwanamke anakutazama wewe kwamba ni bora kuliko wanaume wengine kupitia ujasiri wako, kupitia akili yako.
Akili gani? Akili ya kushinda test ambazo anakuletea yeye.
Ujasiri gani? Ujasiri wa kusimamia nafasi yako wewe.
Mwanaume una maadili yako wewe, maadili yameambatana na sheria
na kanuni na mipaka
ambayo umejiwekea wewe. Kwa mwanamke kazi yake ni kutikisa,
kazi yake ni kupima
kama hichi kina cha maji ni kirefu ama kifupi. Kama vile ambavyo unapima ukiwa na kijiti, una fimbo, una nini, una mizani, una
vipimo vyote. Mwanamke anafanya hilo
ili ajue kwamba ataishi vipi
na wewe.
Sasa
endapo unafuatilia status
kwa mara ya kwanza, unaona okay, huyu mwanaume huenda anataka ajue mimi nina post kitu gani,
ata relax. Endapo utafuatilia kwa mara ya pili,
kesho yake tena ukawa kwanza, ukawa tatu, ukawa nne, ukawa saba, ukawa 20, ukawa 100,
ila wewe ukaonekana kwenye ile list,
kwa sababu kila muda anaiangalia ile list kama mchoche,
kama anapika maharage vile, mtoto anavyoenda kuyakagua ndivyo ambavyo anakagua ile list
ya WhatsApp ya status zake. Ndivyo ambavyo anakagua kama ameangalia nani, amelike huyu, imekuwa vipi,
anaangalia pale.
Kwa hiyo atakuona tu, hata mkiwa hata wakiwa watu 500
atakuona tu, hata mkiwa 1000 atakuona
tu, kwa sababu muda wote yupo na simu, muda wote anaangalia pale
kwamba nani ameangalia. Maana ile walioangalia ndio sehemu ya kupata thamani.
Sasa sizungumzii huko siku ya leo, sizungumzii huko.
Kwa hiyo atapokuona umeangalia mara ya pili,
atagundua okay, huyu mwanaume tata zangu zimeanza kumchanganya, zimeanza kumchanganya, ameonekana anaanza kuvutiwa na status zangu. Mara kwanza anataka ajue okay, huyu mwanaume labda anataka ajue mimi naposti nini. Mara pili okay, huyu mwanaume bwana inawezekana ameanza kuvutiwa na status zangu,
anatulia. Mara ya tatu unaonekana
kwenye list, unaona okay, mimi ni wa thamani, nimemvutia sana huyu mwanaume. Mara ya nne, my brother, okay, huyu ni mfuasi amejisajili,
huyu ni mfuasi amejisajili. Ndivyo ambavyo atakuweka wewe
kwenye hiyo list. Sasa kumbuka,
yeye anavutiwa na mwanaume bora na mwanaume ambaye hata yeye mwenyewe
hawezi kumpata. Sasa
anakuona kwenye listi ya status zake, listi ambayo yeye anaamini wale ni wafuasi wake, ni ng'ombe zake
ambazo zinampa attention. Hii akili inafanya kazi tofauti na akili za wanaume. Hii ni akili ya mwanamke hapa. Inabidi unielewe hili.
Mwanamke yote ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano kweli,
usifuatilie status zake. Ila kama unajua mwanamke, huyu bwana hata sina mpango wa kuwa naye kwenye mahusiano blah blah blah, it's okay. Wewe fuatilia tu, kama una enjoy anachofanya, unajifunza ama kuna kitu unakiona, it's okay.
Ila mwanamke ambaye unamtaka wewe kabisa na upo naye kwenye mahusiano na wengine mmeoa kabisa, upo naye kwenye ndoa, unataka hakuheshimu, unataka aendelee kuvutiwa na wewe,
ni lazima uishinde
hypergamy yake. Kivipi? Wewe usiangalie status zake.
Usiangalie status zake.
Usifuatilie kwenye status zake. Kwa hiyo mwanamke atakuweka kwenye mizani hii
ya kwamba wewe ni mwanaume
ama ni mvulana. Kwa hiyo utapokuwa unafuatilia status zake mara kwa mara, atakuchukulia wa kawaida.
Na ndipo mlango wa mazoea unaanzia hapo. Kila kitu atakuwa anakuambia status. Kwani hujaona status? Ni post status. Nisema kwenye status. Kama nilikuwa naumwa, kwani ulikuwa hujui? Ni post status. Kama kulikuwa kuna sherehe ulikuwa hujui? Nilisema status.
Taarifa zingine atakuwa hakupi wewe, atakwambia zipo status kwa sababu wewe ni follower kwake.
Wewe ni follower my brother, na umeoa na mke, unashangaa wewe nipe taarifa kama mtoto anaumwa bla bla, nakwambia ni post status, kwani ukuona?
Ndipo ambapo ugomvi unakuwa mkubwa sana
kwenye ndoa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwanamke
ameshakusajili wewe kwenye kundi la ng'ombe,
akusajili tayari. Kwa hiyo kwenye mahusiano ambayo wewe una struggle sana, unaamini bwana, ili mwanamke niweze kumvutia, nifuatie status zake bla bla bla. No my brother, no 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 no. Usifanye hivyo.
Usifuatilie status zake.
Mzee Sono anasema
unatakiwa kuelewa kuwa status ni eneo la wafuasi
mbele ya bwana zao.
Yaani ile status imeundwa
kwanza, mitandao ya kijamii imeundwa katika namna mbili. Namna mbili kuu. Namna ya kwanza, kuwe kuna stars ama mashuhuri
ama maarufu ama mtu maarufu ama watu maarufu, alafu pia kuwe kuna wafuatiliaji wa wale watu maarufu.
Naona ukiangalia mtandaoni watu wengi wanatafuta kutrend.
Ili nini? Ili awe maarufu, na kisha trends inakuwaje? Inabidi ufollow.
Uweze kukuta watu wengi hata ukiangalia kwa mitandao ya kijamii hawafollow mtu wa kawaida tu, mtu ambaye yupo yupo, hawafollow bwana kufollow blah blah. No,
wanafollow watu wengi. Angalia waliofollow watu wengi, wanashangaa
watu milioni 2, milioni 1, 800,000, 900,000,
watu maarufu.
Kwa hiyo tukija kwenye WhatsApp,
watu maarufu ni wale ambao wanafuatiliwa sana
kwenye status zao,
na wale wafuasi wanaofuatilia watu maarufu ndio wale wanaofuatilia zile status zao.
Kwa hiyo mwanamke
ni mashuhuri, anakuwa hivyo. Alafu wewe mwanaume unakuwa mfuasi wa yule mashuhuri.
Nani anakuwa mwenye thamani? Kwa jicho la kawaida tu kabla tujaenda ndani, nani anakuwa mwenye thamani? Jibu rahisi kwamba mwenye thamani ni yule mashuhuri.
Maana mimi ndo namfuatilia kwa sababu namuona ndo mwenye thamani, namuona kama role model, namuona kama natamani kuwa kama yeye, naona kama anafanikiwa sehemu fulani, naona kama kuna kitu cha kujifunza, naona kama anafanya kitu tofauti, naona kama ni malkia ama ni special bla bla bla.
Na okay, sawa. Kati ya mashuhuri na wafuasi, nani ambaye anamkumbuka mwenzie kwa urahisi sana? Always ni mfuasi, sababu mfuasi ana mashuhuri wake mmoja, lakini mashuhuri ana wafuasi wengi.
Kwa hiyo kumbuka kwamba unapofuatilia status ya mwanamke, ana watu wengi
ambao wanamfuatilia,
ambao mnakuwa wafuasi kwake yeye, mnakuwa wafuasi kwake yeye. Ila wewe unakuwa unakumbuka kwamba anaposti muda fulani, anaposti hiki na hiki, ila yeye akukumbuki wewe.
Kama ni mtu mashuhuri anakukumbuka anapokuona kwenye ile list, muda wa kukagua, kama vile muda wa jioni funga duka.
kama mfuasi
Okay, tufunge duka tuangalie bidhaa gani zimetoka, bidhaa gani zipo, bidhaa gani zinahitajika, bidhaa gani zinabidi zisiwepo kabisa, watu hawaziulizii.
Ndio muda huo
mwanamke anavyoingia kwenye status, anavyokagua ile list, anaangalia pale, okay, ng'ombe gani ambaye ananifuatia mara kwa mara, ng'ombe gani ambaye ni mashuhuri katika ufuatiliaji.
Anafanya hivyo
katika update za hapa na pale. Sasa nini kinatokea my brother? Nini ambacho kinatokea?
Kinachotokea ni kwamba wewe unaenda kupoteza mvuto, mwanamke anaanza kukuchukulia poa.
Ipo hivi, mfano rahisi. Umechukua namba ya watu fulani ama una namba za watu fulani, wale watu wakaanza kufuatia status yako,
walikuwa wafuatilii kabisa status zako, wana namba zako, lakini hawakuwa wafuatilii status zako. Lakini siku ya kwanza akaangalia status yako,
utajionaje? Utaona mpaka huyu ameangalia status yangu, basi inaonekana nimefanya kitu kizuri sana, basi inaonekana nafanya vitu vizuri sana.
Yaani wewe utajiona wa thamani na utamthamini yule mtu kwamba ameweza kuangalia status yangu.
Boss, kama wewe ni mfanyakazi, una boss kwenye kampuni na boss wako namba yako anayo kila siku, lakini wewe umekuwa kila siku unafuatilia status zake.
Lakini yeye boss hajawahi fuatilia status yako.
Unakuta kwa mwaka au kwa mwezi inatokea ni mara moja, na muda mwingine unasema utakuta jiminya hii bahati mbaya hii.
Vitu kama hivyo. Lakini unashangaa mpaka boss ameangalia status yangu. Na kama like mara ya kwanza, hey, boss amelike leo, inaonekana hichi kitu kizuri sana, inaonekana utakuwa upo kwenye mood ya furaha sana.
Lakini bosi akanaendelea kuangalia status zako, mwisho wa siku utasahau kwamba kuna boss pale.
Tu ni mfuasi.
Unaona, okay, huyu naye ni mfuasi, anaonekana anapenda anachokifanya, maana yake
anatamani anachokifanya, maana yupo chini ya anachokifanya. Na akatokea mfanyakazi mwingine ambaye hajawahi angalia, akaanza kuangalia, utamthamini yule mfanyakazi kuliko unavyomthamini bosi pale.
Utasema, bwana mfanyakazi mwenzangu naye ameangalia, inaonekana cha muhimu sana.
Lakini kumbe kuna boss naye ameangalia, ila umemshamsahau boss.
Umefurahia new emotions. Ndivyo inavyotokea.
Kwa mwanamke atakuwa excited, atakuwa na furaha kwa mara ya kwanza,
utaanza kufuatilia status zake.
Lakini mara baada ya kuwa mtumishi
wa kufuatilia status zake, my brother, man, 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 anakusahau wewe.
Anakusahau wewe. Kwa atakuwa anatengeneza status wakati huo hakukumbuki wewe.
Kuna watu wengine wanatamani waziangalie, lakini sio wewe. Hiyo ni moja kati ya sababu.
Na nyingine moja kati ya sababu usiangalie status zake. Status za wanawake wanazitumia kama daraja
la uendeshaji. Kama daraja la uendeshaji, ukuta amegombana kidogo, ameenda status.
Kwa hiyo pale atakuwa na kutikisa.
Utakuta, yani mahusiano nilionao sasa hizi, hivi kuna mtu mwingine ambaye huko yuko anaweza kuniunganisha na mahusiano mengine, maana mimi ameshaanza nichosha. Afu unaona angalia status, unaona demu wako amepost vile.
Lazima uanze kuhaha kwamba
anataka kuniacha, anataka kufanya hivi, unaingia inbox, unataka inakuwaje, mbona umeweka status hii? Tayari
umeshanasa kwenye mtego. Kwa wanawake wanazitumia status kama chambo
cha uendeshaji ndani ya mahusiano. Na mwingine atakuwa anaposti wanaume fulani, anaposti marafiki zake hapo na wanaume, hii ndo kapo bora, chika wanavyotolewa wanaenda out bla bla bla, wanaenda huko.
Kwa hiyo unaanza kuona wasiwasi
kwamba mimi kapo yetu sio bora kwa sababu simtoi, basi inabidi nianze na mimi kumtoa, na mimi naweza kufanya.
Mwanamke atatengeneza uendeshaji
pale status. Naona mzee Sona anasema
kamwe usifuatilie status zake.
Unaamini ukifuatilia utapata kuna kitu utakipata pale, utaamini ndio utapendwa, utaamini ndio mahusiano yatakuwa mazuri, kwa sababu bwana tengeneza chemistry, mwe mna bond. My brother man, hizo ni formula zinawezekana maabara,
sio kwenye mahusiano halisi.
Chemistry pekee ni ya wasanii.
Chemistry pekee ni ya wasanii, ni wacheza mpira, lakini sio chemistry ambayo unaizungumzia wewe ya mahusiano kwamba
unajua ikiwa huku na huku tukikutana mimi na huyu na huyu tukikaa hivi tutatengeneza bondi nzuri, tutatoa song kali sana, nyimbo ina bang kweli kweli. Lakini unajua tukikutana mimi na huyu akicheza 9 nikicheza 7, bana man, sisi ushindi ni siku zote.
Lakini sio kwenye mahusiano.
Sio kwenye mahusiano. Hili ndilo ambalo linafanya mahusiano mengi
yanakuwa yanaanguka.
Na watu wengi wanaamini bwana, ujue saa hizi mahusiano yamebadilika bla bla bla, kwa sababu utandawazi.
Utandawazi umeleta opportunity, utandawazi umeleta anguko pia
la mahusiano. Kivipi? Moja kati ya anguko ni status. Maana zamani kulikuwa kuna status, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kuleta mazoea ya kipumbavu
kwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kumzoea mwanaume.
Ila saa hizi ameweza kumzoea. Kwa sababu gani?
Umekuwa follower kwenye status.
Kwa hii mitandao inabidi tujue namna ya kuitumia vizuri,
kutumia kwa hekima, ili ubakie kwenye power.
Bakie kwenye power my brother. Ubakie kwenye power. Ni kweli mabadiliko ya utandawazi yamechangia matatizo mengi kwenye mahusiano, hilo ni kweli,
lakini unatakiwa ujue namna ya kusolve it. Unatakiwa kujua namna ya kusimamia wewe.
Kwa ndivyo ambavyo inafanya kazi kwenye status zake. Wewe unavyoangalia ujue kwamba
wewe ni sehemu ya ng'ombe ambao wanamfuatilia yeye.
Sasa ipo hivi,
endapo wewe utakuwa unafuatilia status zake yeye,
mwanamke atarudi nyuma kwenye kufuatilia status
zako wewe. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwanamke atarudi nyuma kwenye kufuatilia status zako wewe.
Utajikuta wewe ndio kila siku unakuwa follower kwake.
Na akirudi nyuma kwako wewe inakuwa vipi? Anaenda kwa mtu mwingine ambaye ataanza kumfuatilia yeye,
ambaye atamuona yule ndo king, atamuona yule
ndo bora, atamuona yule ndo mwanaume wa thamani kuliko aliye naye sasa hivi.
Maana kuna usaliti mkubwa sana kwenye mahusiano. Milango ipo mingi ya usaliti, lakini moja kati ya mlango ni huu.
Mwanamke hakukumbuki tena wewe.
Hakukumbuki.
Kwa unapoingia kwenye status zako, unajua unaua kumbukumbu. Unafanya akuone kama wale wengine, akusajili kwenye watu wengine,
wale ambao ni wafuasi wake.
Na wakati huo yeye kwa asili ni mfuasi.
Kwa lazima kuna mwanaume atakuwa anamfuatilia kwenye maisha yake yeye, ambaye yule mwanaume atakuwa ni bora kwenye maisha yake yeye. Na yule mwanaume kama anapatikana hilo eneo aliyopo, kama anaweza kupatikana kwa namna yoyote, huyo mwanaume atasmash huyo demu wako, huyo mke wako,
kwa sababu ndiye mwanaume anayemwona bora kwenye maisha yake yeye.
Ukitaka kuliona hilo, fuatilia page, fuatilia kurasa za watu mashuhuri ambao wanafuatiliwa sana. Utaona pale wanawake ambao wanasema vitu vingine vingi, wanasema hivi mwanamke huyu ana wazazi, huyu mwanamke ana mwanaume, huyu mwanamke yupo single kweli? Mwanamke akiona hili inakuaje? My brother, man, amemsahau mwanaume wake, kuhusu ndoa, anasahau kama ana watoto,
amesahau anasahau.
Mwanamke anasahau kabisa kama ana watoto. Kwa nini?
Kwa sababu ameweza kunaswa asili yake yeye.
Kwa ili utengeneze kumbukumbu ambayo unafundishwa wewe bwana, ili mwanamke awe anakukumbuka, ili mwanamke awe anakufikiria, bla bla, wewe mtafute.
Wewe geuza yale yote uliyokuwa unafundishwa, achana nayo, yapige chini ili akufikiria. Anza hapa.
Save namba yake, ikiwezekana usisave. Na kama una save, hakikisha
status zake haufuatilii.
Ikiwezekana ziweke archive. Ziweke archive, unajua okay, bahati mbaya inaweza katokea nikaziminya bla bla bla,
ziweke archives.
Na mwanamke atakutest.
Unajua bwana, mwanaume wangu ama mume wangu ama baby ama little boy,
inategemea na kuhitaji. Maana kama wengine mmeitwa majina kifala,
inategemea na kuita vipi.
Afu atakwambia, unajua nimepost status, umeona status yangu nilizopost leo, ama leo umeona nilichokipost leo kwenye status? Sasa akakuuliza hivyo. Unasema hamna bwana, umpost nini? Angalia uone. Na unaingia pale haraka sana uone nilichopost. Unakutana na memes tu.
Maana nini? Wewe ni sehemu ya yale majinga, yale mapumbavu ambayo yanamfuatilia yeye.
Akitaka burudani. Nataka burudani.
Kwa mwanamke atakujaribu my brother.
Na hii ni test ambayo unakutana nayo sana. Unakutana nayo sana. Ukiwa unataka picha zake, unataka kuona video zake, anakuambia nenda status. Kama nenda kwenye mtandao wa kijamii.
Anakuambia hivyo. Kwa hiyo wewe mtawala kamwe.
Usiwe mfuasi. Akikwambia hilo, unataka uivunje hiyo test, wasikilize.
haraka sana
Kama kuna kitu nataka unijue, kama kuna kitu
nataka nijue ulichokipost,
screenshot itume hapa. Kama huwezi ku screenshot, kama ni video itume hapa, nione hapa. Mimi sio mfuasi wako wewe.
Naomba hivyo. Kama unataka nione ulichopost, kitume hapa.
Kama huwezi, achana nacho.
Hivyo ndivyo ambavyo mwanamke atakuheshimu wewe. Ataona kwamba wewe sio mfuasi wake, kwa sababu unapokuwa mfuasi wake yeye ana aipaga.
Mimi ndo anakuambia chukua kitabu my brother, chukua kitabu.
Njoo darasani
ili upate matokeo ya kweli. Kama hujachoka kucheza patapotea, lakini bado kama una enjoy the game bwana, mimi na enjoy kucheza patapotea, ujue na enjoy sana kuwekeza pesa zangu, ujue na enjoy sana nikiwa nasumbuliwa na wanawake, yani mimi na maumivu nikiwa naona ndo naamini mahusiano, man. Kama unaamini hizo njia si okay. Endelea kucheza patapotea, lakini mwisho wa siku ambao utaona kabisa bwana, ujue sasa hizi patapotea ni ya moto sana, naona mpaka nashindwa kukaa, nafanyaje? Njoo darasani, chukua kitabu.
Chukua vitabu ujifunze my brother. Ndio kuelewa hili nalokuambia hapa.
Ndio kuelewa.
Usifuatilie status zake.
Mwanamke yote ambaye unamtaka wewe, ambaye unaamini huyu mwanamke umemwona hapa kwenye group ama mpo naye kwenye contracts,
umechukua namba yake leo, unamtaka.
Kama utasave namba yake, kisha status yake utayoiona ya kwanza imepop pale kwenye list ya status, mweke archive
ili hata bahati mbaya isitokee umegusa status zake. Kwa nini? Ili mwanamke akufikirie wewe, unatakiwa kuwa kwenye akili yake. Ili mwanamke akufikirie wewe, inatakiwa ucheze games,
unatakiwa utengeneze drama. Maana hii ni drama ambayo unakuichezesha.
Na ili yeye umfikirie, ili wewe umfikirie yeye.
Inabidi acheze games. Na nimeandika wazi, mahusiano ni mchezo wa mamlaka, ni game. Kila mmoja anataka power, mwanamke anataka power, na sisi wanaongea hadharani kabisa wazi wazi kwamba mimi nataka mwanaume ambaye atakuwa ananisikiliza, mwanaume ambaye atakuwa anafanya anachotaka.
Wanasema wazi kwa sababu ni the game of power.
Unasoma wapi? Kuna kitabu nimekuandikia, kitabu cha Mtongoze Mwanamke Amri 10
Kitawala, za kumtongoza mwanamke kitawala.
Hizi ni kanuni ambazo zitakupa wewe ambaye hujui kutongoza, ambaye huwezi, unaogopa bla bla bla, na hata kama uogopi ila hujui, ulikuwa na feli,
basi kuna huu msingi hapo utakutana nao ambao nakwambia mahusiano ni mchezo wa mamlaka kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume anataka power na mwanamke anataka power.
Kwa lazima ujue hili. Kwa mwanamke anajua ili apate power, anajua anacheza michezo gani kwako wewe ili akunase. Na akisha kunasa
kwako wewe anakusahau wewe, anatafuta mwanaume mwingine anaweza kucheza naye ule mchezo
wa power, kwa sababu ule mchezo unazalisha emotions, ambazo zile emotions ndani yao zinawapa burudani. Hapo burudani kwa asili, kuelezea ile kwa kina unielewe, unabidi uje darasani. Niliwaambia kuna kitabu ambacho kinakuja. Hicho kina madini mengi sana. Na moja kati ya emotions ndio nimeelezea pale, muelezea mule ndani kwa
kina namna ambavyo wana enjoy emotions, ambako inakuwa watu wengi wanashindwa kuelewa, kwani hisia kitu gani? Kwani hisia zipo vipi?
Hisia ni power kubwa sana. Kwa hiyo hicho kitabu kinakuja, kipo jikoni, kinakuja.
Kwa inabidi ulielewe hili. Kwa anabidi acheze emotions ili wewe umfikirie yeye. Anafanya nini? Anacheza drama.
Drama gani? Za kutojibu message yake, message zako. Drama gani? Za kuto kuangalia status zako.
Hizo ndo drama ambazo zitafanya wewe uwe unamfikiria yeye.
Mbona hujaangalia status zangu? Ama bla bla bla. Na muda mwingine ulivyobwega umepost pale meme pale, ama umepost pale maneno ya love love bwana, unajua bla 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 hivi na hivi. Au muda mwingine na unataka kujaribu kumuendesha, umepost upo na marafiki zako pale wa kike na marafiki wengine,
na aangalii. Kwa hali ambayo inapelekea wewe uanze kumfikiria yeye.
Kwa hapa ni mchezo, atayewahi kucheza huu mchezo ndiye atayewahi ushindi wa huu mchezo. Atayewahi kucheza huu mchezo ndiye atakuwa mshindi wa huu mchezo. Na sisi wanaume watawala haturuhusu hilo. Tunakutana na wanawake ambao wanacheza huu mchezo. Kuna mawili.
La kwanza, tunaona mwanamke ambaye anacheza mchezo,
itabidi tusimamishe ule mchezo. Kama haiwezekani, itabidi tuondoke kwenye mahusiano haraka sana. Kwa sababu tunajua tunaweza tukatoa power yetu sisi
tukampa mwanamke, kwa sababu ukishampa mwanamke power, atamiliki muda wako wewe, atamiliki juhudi zako wewe, atamiliki upatikanaji wako wewe, na akimiliki muda wako wewe, atamiliki uzalishaji wako wewe, atamiliki ndoto zako wewe, akimiliki ndoto zako wewe, atamiliki ufahamu wako wewe, atakumiliki wewe.
Kwenye maisha yako wewe, ili ujielezee wewe, itabidi uanze na yeye. Ndio maana wanaume wengi wanajinyonga, wanakunywa sumu, wengine wanaua. Kwa nini?
Walimilikiwa kuanzia ndani yao
mpaka ndoto. Kwa kuanza kujielezea ndoto zake, anaanza kumtaja mwanamke. Unajua mimi katika maisha yangu nataka ndoto, nataka kuwa na hivi na hivi, nataka kuishi na mwanamke wangu hivi na hivi, nataka tuwe na watoto hivi na hivi na hivi, nataka tuwe hivi na hivi na hivi, nataka kuwa hivi katika mahusiano, nataka tufike hapa, tufike hapa, ndio ndipo niwe na uzalishaji huu, ndio ndipo na kazi, ndio ndipo niwe hivi. Yaani mimi bwana, katika mazingira yangu ya kazi, itategemea na mwanamke wangu anasema tukaishi wapi, ndio ndipo ambako tutaenda tutaishi, ndio ndipo ambako tutaenda kukaa.
Yaani wewe ndio utaanza kujielezea kwake yeye.
Ili ujikamilishe wewe, itabidi uanze na yeye.
Pale ambapo mwanamke atafanikiwa kumiliki muda wako wewe, atamiliki muda wako wewe, atamiliki juhudi zako wewe, na akimiliki juhudi zako wewe, juhudi zako ni sawasawa na uwekezaji.
Uwekezaji wa pesa, uwekezaji wa sex,
uwekezaji wa mali. Uwekezaji utaofanya wewe itapelekea uanze kujishikiza kwake yeye, utegemee matokeo.
Mara baada ya kuwekeza sana kwa mwanamke,
kwa yale matokeo yatapelekea uanze kumfikiria yeye,
namna gani unayapata yale matokeo
ambayo yapo tayari kwenye akili yako wewe.
Kama unamuona okay, anakuja ghetto na smash hivi na hivi, anakuwa hivi, anakulelea watoto, mnakuwa mama, anakuwa mama watoto bla bla bla, anakuwa hivi, anakuwa vile.
Kuna matokeo ambayo unayo wewe. Kwa mwanamke atacheza mchezo ambao atahakikisha unatengeneza maono wewe,
unatengeneza fantasy. Man, man, man. Huu ni mchezo ambao unaufanya wanawake
ili kukunasa wewe. Na huu ni mchezo wa asili, No.
sio roho mbaya.
Kati ya mwanaume na mvulana, kati ya mwanamke na msichana, wanacheza huu mchezo.
Kwa kazi yako wewe ni kuelewa mchezo, alafu kujua namna ya kucheza mchezo ili ukashinde
mchezo. Anakuja na mchezo, unausimamisha mchezo, unaingiza mchezo, unashinda wewe
mchezo wa mahusiano. Sababu lengo la mahusiano ni furaha, ni enjoyment kama anavyozungumza,
lakini lazima uwe mwanaume ndio uliyeshikilia
msukani wa hayo mahusiano. Wewe ndio director wa movie. Lakini fuatilia saizi mahusiano mengi, nani director?
Nani script writer?
Mwanamke ndo anaye light bwana, unajua mimi nitazaa baada ya miaka 2, mimi nitakuwa hivi, mimi mahusiano yetu tutakaa hivi na hivi, yani mimi kunioa wewe mpaka mwaka ujao ndio utanioa, bla bla, yani mahusiano yetu sisi yatakuwa.
Mwanamke ndio anayepanga matukio
ndani ya mahusiano yako, afu unategemea kuheshimu my brother. Hiyo ni ndoto.
Wewe ndio script writer.
Wasikiliza, hapa tutazaa hivi na hivi, kila baada ya muda fulani itakuwa hivi na hivi. Okay, mimi wewe kukuoa nitakuwa muda huu na huu,
nitakuoa hapa. Na mahusiano yetu yataenda hivi na hivi, tutaonana muda huu na huu. Wewe ndo unaandika hiyo script,
kwa sababu wewe ndo unajua muda wako unapatikana vipi, juhudi zako utaziweka vipi. Kinyume na hapo, akiwa ndo director, akiwa ndo script writer, my brother, umefeli. Chunguza mahusiano mengi, utaona hili
kwamba mwanamke ndio script writer, na wakati huo actor anakuwa ni mwanaume, maana anakuwa ni actress, anakuwa ni act wa ile script na mwanamke.
ambayo imeandikwa Script inaanzia wapi?
Inaanzia kwenye status zake.
Kwa swala kuchat na mwanamke sio swala bahati mbaya, sio swala kubahatisha.
No, ni kuelewa asili
inayofanya kazi, alafu wewe kujua namna ya kuishi nayo. Kwamba okay, asili ya mwanamke ipo hivi na hivi na hivi. Mwanamke anataka mwanaume ambaye hawezi kumpata, mwanaume ambaye mwenye thamani, mwanaume ambaye yupo hivi na hivi na hivi, na mwanaume mwenye hivi na hivi na hivi, mwenye sifa hizi anatakiwa kuwa Kwanza anatakiwa kuwa hapatikani hovyo, kitu cha kwanza.
hivi na hivi. Thamani ya kitu chochote ipo kwenye upatikanaji. Kitu cha pili, atakuwa pati attention yangu hovyo. Kitu cha tatu, hatopata juhudi zangu na anavyotaka yeye, muda wangu mimi. Yani wewe una control kila kitu,
lakini wewe unasema hivi, mimi napata muda wake ninavyotaka mimi, napata juhudi zake ninavyotaka mimi,
nampata yeye ninavyotaka mimi.
Huyo mwanamke atakuwa na kukumbuka na ile kitu ambacho niliwaambia kwamba
itafika hatua ambayo wewe utamsahau mwanamke wako
ambapo kwenye mahusiano naye,
ndio hapa
wewe ambapo utakuwa tayari
umemweka yeye kuwa mfuasi
kamili. My brother, utamsahau. Kuna muda utasahau kama una mahusiano.
Unaamka asubuhi unakumbuka uzalishaji tu,
umkumbuki kwamba kumbe nipo kwenye mahusiano. Kama ilivyokuwa unavyoamka asubuhi, unaamka tu na ile kabla hujamalizia tu sala unaanza kukumbuka hapa nakuwa natuma message namna hii. Yaani
huko unasali lakini bado unaandika mashairi
kwenye kichwa chako. Ule ni utumwa wa hali ya juu.
Upo kwenye kazi, unamalizia kazi, unasema okay,
ndio muda huu tunataka tutoke hapa. Sasa hapa nafikia si leo nimpeleke wapi sijui.
Wewe unaanza kuumiza kichwa.
Wakati huo yeye amekusahau wewe. Muda unavyofikiria
yeye amekusahau.
Unataka ujue hili, muda ambao unamkumbuka wewe ni muda ambao yeye amekusahau.
mwanamke wako kwenye akili yako Lakini muda ambao wewe umemsahau yeye
ndio muda ambao yeye amekukumbuka. Unaona message pale imepop.
Niliwaambia haya sio maigizo.
Hili sio drama, huu ni uhalisia ambao naambia mimi. Mimi siwezi kuambia kitu ambacho hakipo.
Naambia kitu ambacho kipo na kimeshawahi nitokea na kishawahi watokea watawala wengine na kinawatokea na wanapata matokeo bora sana.
Itafika hatua wewe
unamsahau mwanamke kwamba upo kwenye mahusiano.
Jinsi gani ambavyo umefocus.
Unakuja kukumbuka muda ambao amekutafuta yeye.
Sasa hili inaweza likawa inaonekana ni swala la ajabu sana. So, hichi kitu gani hichi? Hivi inawezekaje ukamsahau mtu? Mbona maigizo tu?
Yeye anakusahau wewe.
Maana kila siku unakuwa wa kwanza kumtafuta. Maana yake nini?
Amekusahau wewe.
Amekusahau kwa nini?
Kwa sababu wewe umeshuka thamani, umeshuka daraja.
Kwa hiyo usifuatilie status zake,
usifuatilie mitandao ya kijamii, wala usilike ile status pale.
Kwa sababu ile status ni lango la mwanamke, lango la attention. Mwanamke anakula
pale attention, thamani anakula pale.
Ni kitu ambacho kinaweza kisiingie kwenye akili yako kwa sababu wewe humjui mwanamke kwa asili. Unajua hichi ambacho umeambiwa bwana, unajua wanasaikolojia tumesema bwana wanawake hawaeleweki, unajua tumechunguza sayansi nyingi bwana, hichi ni chuo kikuu kimetoka wapi, nchi fulani inasema bwana wanawake hawaeleweki hapo hivi na hivi.
Acha ufala, acha upumbavu,
rudi kwenye asili afu uone kama haeleweki. Na wanawake wana enjoy sana, unasikia makofi. Wafuatilia sana walimu wengi wapumbavu,
utaona walimu wengi wanafuatiliwa sana na wanawake, na wanawake wanafurahi sana comment, bwana anasema baba unasema ukweli bla bla bla. Kuna wengine bwana, hebu nitumie namba yako nikupe hela ya soda bla bla bla, kwa sababu yale mambo yananufaisha wao.
Kwa hiyo my brother, takiwa kuamka, ila ni watawala pekee.
Haya maarifa
hayatopokelewa na kila mwanaume. Haya maarifa ni kwa ajili ya wafalme tu. Kwa mimi naongea na wafalme hapa
ambao unajua wapo kwenye malengo, wapo kwenye kusudio, wapo kwenye ndoto zao.
Naongea na kaka ambaye najua yeye ana wadogo zake.
Naongea na mwanaume ambaye najua yeye ana watoto zake, anatakiwa kusimamia kizazi kiwe imara.
Hao ndio ambao nataka wachukue hatua. Ila wewe ambaye ulizaliwa kuwa a follower, wewe endelea kuwa follower. Endelea kuamini hawaeleweki,
endelea kuamini hawajui wanachotaka, endelea kuamini hilo.
Alafu kila siku kutana na moto, kwa sababu umeamini kwamba mahusiano bwana bila maumivu sio mahusiano bwana, mahusiano lazima kuna ugomvi bla bla bla.
Endelea kuamini hilo. Huo ugomvi unatoka wapi kama wewe sio chanzo cha ugomvi?
Na mwanamke akawa chanzo cha ugomvi, my brother, man, man, man. Wanawake wanatumia ugomvi kama silaha
ya kuficha uovu ambao wanawafanyia wanaume.
Sasa hii zungumzii leo, lakini wewe kama unaamini ugomvi ndio kila kitu, ujue wewe kuna mahusiano, kuna mengi ambayo unafichwa
na unafanyiwa nyuma ya mgongo wako wewe.
Kwa hiyo ugomvi unakuwa ni kama backup,
inakuwa kama ngao, inakuwa kama mask ambao anavaa, mask ambao anavaa mwanamke wako ili kuficha yale ambayo anayafanya.
Kwa hiyo ili usielewe, inabidi avuruge hiyo akili,
ili usipige mahesabu, anavuruga hiyo akili.
Kuna mengi sana ambayo yanaendelea, kuna mengi sana.
Kwa hiyo unatakiwa kuelewa hili kupitia memes ambazo anakuwa na posti, kupitia status au kupitia picha, kupitia vitu vingi ambavyo unavisikia wewe
vinakufanya uondoke
kwenye akili yake. Kwa hiyo unaamini hivi inaofanya vitafanya nifikirie, lakini wewe hajawahi kufikiria.
Unashangaa, mbona nasikia una mwanamke anaweza kana kufikiria wewe, inakaa anawaza kuhusu wewe, mbona mimi haijaitokea, mbona hii hali haijaitokea, inakuwa vipi hii hali, ama mimi, ama kwa sababu labda mimi sio msela, au kwa sababu mimi sio playboy labda, au kwa sababu mimi sio mimi.
No my brother, no, no, unapita njia ambazo sio sahihi,
sio sahihi,
sio sahihi. Mwanamke ukianza kufuatia status zake ataona kwamba wewe hujitambui, ataanza kuona kwanza wewe ni mwenye wivu,
kwamba mwanaume ana wivu sana,
bado anafuatia status zangu, na atatumia status hizo kukuendesha
kwa namna ambayo ataona
itafanya kazi.
Atatumia hiyo status kukuendesha.
Na mwanamke hataki kukuelewa wewe, na akishakuelewa wewe
you are dead. Kama mwanaume wangu nikifanya hivi na hivi atareact hivi, nikifanya hivi na hivi atasema hivi, nikifanya hivi na hivi
atafanya hivi hivi.
Ah, man, man, you are dead. Unajua mahusiano yanaendeshwa na yeye, yeye ndo anayeamua
matukio gani yatokee hapo, matukio gani yatokee hapo.
Kuna mahusiano. Kwa swala la kuchat na mwanamke
linataka msingi mkubwa sana
wa kuelewa asili yao. Sasa utafuta na mwanamke vizuri,
utafuta naye kweli kweli, huyo atakuwa mwanamke wako,
atakuwa anavutiwa na wewe kweli kabisa na utaenjoy mahusiano my brother. Acha kufuatia status zake.
Acha kufuatia status za mwanamke wako. Acha kufuatilia status.
Ikitokea mwambie wazi, wewe unataka nione status yako, unazungumza si umeposti kitu gani bla bla bla, nitumie nione. Kama huwezi ku screenshot, achana nacho.
Hapo ndipo utakuwa kwenye power. Hapo ndipo utakuwa kwenye power
kwenye hayo mahusiano my brother man, utakuwa kwenye power. Njia nyingine ambayo utajifunza katika namna ya kuwasiliana na mwanamke
ili uendelee kuwa kwenye mvuto, ili Uendelee kumfanya akufikirie wewe,
ili usitume nauli,
ili yeye mwenyewe
aombe kuja geto,
yeye mwenyewe aje kwa nauli zake yeye
mwenyewe. My brother, usihangaike. Yeye mwenyewe ajilete, ajipackage,
ajisafirishe yeye mwenyewe.
Mwingine anatoka mpaka mkoa mmoja
kwenda mkoa mwingine,
atakufuata mkoani huko uliko
yeye mwenyewe.
Hii ndo power ya kumfanya mwanamke
akufikirie wewe. Akiamka asubuhi awaze kuhusu wewe, akishika simu yake akuone wewe.
My brother man, hizi content zingine
hawa, hivi vitu vingine vinavyoendelea kwenye simu yake
hawa anaona tu ni upuuzi tu,
ila muda mwingi awe na kufikiria wewe. Utafika hatua ambayo ataka kuonana na wewe,
na hapa ndipo ambapo umekuwa na feli sana my brother. Kuna muda ambao wa kuonana na mwanamke,
hapa ndipo ambapo mmekuwa mnafeli sana.
Mnaamini bwana inabidi nimtumie nauli. Kuna jamaa mmoja nilikuwa naongea naye, ni bwege yule. Nilikuwa nimekaa kuna live moja nawasikiliza. Nasikia bwana ongea bwana, unajua mwanamke akitaka kuja lazima nimtumie nauli, nijue anakula nini, anafanya hivi bla bla bla.
Anaweka ratiba nyingi sana, anaweka uwekezaji mkubwa sana.
Kwa nini? Sasa atawezaje kuja bila nauli sasa? Sema okay. Kwa nini unaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hana cha kufanya?
Maana huo mzigo unajipa wewe mwenyewe. Unajipa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo usilalamike kuhusu swala la nauli bwana, unajua anakula nauli bla bla.
Wewe ni fala.
Bwana unajua lazima tumtumie nauli ndio ndipo aje, ujue nimeomba sana na amesema kama simtumii nauli haji. Okay. Sasa nisikilize. Nakupa njia ambazo hata kuambia kuhusu nauli. Basi kwambia kuhusu nauli basi ni test tu ya
kukutesti wewe. Ila hata kuambia kuhusu swala
la nauli kwamba unajua bwana nataka unipe nauli ama nauli bla bla bla. No, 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 no.
Utapoweza kufuata njia zote hizo na kuweza kumvutia mwanamke, na umeshika kitabu cha sheria 10 za kuanzisha mahusiano kitawala, umeweza kumtongoza na amekuwa demu wako wewe.
Na unataka kusmash. Unachotakiwa kufanya nini? Mzee Sonelo anasema hivi,
hii ni kanuni nyingine
ambayo unatakiwa uibebe wewe
kati ya kanuni ambazo umekuwa unazisikia hapa, tangu kwenye kanuni ya kuongea direct mpaka kwenye kanuni hii.
Nimekwambia kama unanisikiza kwa mara ya kwanza, subscribe, rudi kwa masomo ya nyuma
ili uelewe msingi wa masomo haya.
Panga ratiba ya kuonana na mwanamke wako pale inbox, iwe kuja ghetto ama kutoka naye tu out.
Na baada ya hiyo ratiba, kaa kimya, endelea na mambo yako, toka kwenye inbox yake.
Watu wengi hawaelewi maana ya kuchati ni nini.
Watu wengi hawaelewi maana ya kuchati ni nini.
Hawaelewi hilo. Message ni sehemu ya kutoa okay, tuanze njia rahisi. Okay. Zamani kwa kuna mfumo wa barua. Watu wanaandika barua bwana, ICLP Mwanza, ICLP Dodoma, yahusu kwako, bla bla bla, mimi nani nakwenda kwa nani, bla bla bla,
mambo kama hayo. Lengo la barua ilikuwa ni nini?
Watu kwa andiki barua zamani kwa ujue hii barua imeandikwa bla bla, inaenda sehemu fulani na yahusu kukujua wewe, ama yahusu kukufahamu, ama yahusu tu kupiga story, ama yahusu bwana hivi unaendeleaje, hivi jana umekula nini, hivi bwana.
Haya kuhusu upumbavu wa namna hiyo.
Kama ni mahusiano, mtu anamjulia hali
mtu wake,
maana mahusiano kwa ni ya muda mrefu, na mwingine labda amesafiri, ipo mkoa, ipo huko,
imeandikwa barua ya hivyo ama imeandika zumuni fulani.
Ila kwa sababu saizi barua zinawezekana, maana inbox ni barua, ni mfumo wa barua
ambapo katika mfumo wa electronic
ni mfumo wa barua, kwa sababu unavyoandika wewe pale katika, ukija kwenye database ya hao wanaomiliki mitandao, wanaona kabisa imetoka kwa mtu fulani, inaenda kwa mtu fulani,
inahusu nini, wanaona hilo, wanaona hilo.
Kwa ni barua, lakini barua ambayo imeitwa katika muundo mwingine.
Sasa kinachotokea ni nini? Kwa sababu hiyo barua inapatikana ovyo, wewe unaichukulia haina thamani.
Kwa hiyo message zako unazitumatuma kama fala tu.
Unazitumatuma ovyo. Kivipi? Wewe unaamini Wewe unatumia ile inbox kama sehemu
ya mapumziko tu. Unamtafuta mwanamke unaongea naye,
huna cha kufanya.
Huna cha kufanya, wewe unaongea naye tu.
Kwa hali ambayo imepelekea anakuzoea, hali inayopelekea anakuchukulia poa.
Anachukulia poa mpaka message zako. Lengo kubwa la inbox
kwenye mahusiano yako wewe mwanaume
ni mambo makuu matatu.
Jambo la kwanza, hiyo unatoa taarifa
fulani kwamba okay, mwanamke inabidi ajue la taarifa hii na hii ili afanyie kazi.
Hilo jambo la kwanza. Wewe unachoandika kiwe ni lengo la kutoa taarifa
fulani ya kufanyiwa kazi, ama taarifa fulani aijue ili ajue namna ya kusimama. Kivipi? Taarifa ya kwanza ndio unataka umtongoze,
unatumia inbox,
unampa taarifa pale, wasikiliza, mimi nataka wewe mwanamke wangu hapa,
ili ajue anasimama vipi. Taarifa ya pili,
wasikiliza, weekend hii natakiwa tuonane saa 7:30.
Unampa taarifa hiyo,
amebeba maagizo yako wewe ya nini cha kufanya. Kitu cha tatu, kitu cha pili, no, kitu cha pili mwalimu Sonelo, kitu cha pili.
Kitu cha pili ambacho lengo kuu la wewe kuwasiliana naye
huyu mwanamke ni kupata mrejesho wa taarifa zako ambazo umezitoa,
ama kupata mrejesho wa kile ambacho kinaendelea kwake yeye
kuhusu mahusiano yenu, kuhusu lengo fulani, kuhusu kitu fulani ambacho mlishaki discuss wakati mnaongea na simu, bla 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 na vitu kama hivyo.
Kitu cha tatu ambacho unabidi ukitumie kwenye message
ni kutengeneza drama za kuchezesha emotions kwa huyo mwanamke. Ila wewe una malengo gani?
Chunguza katika haya malengo, wewe una malengo gani?
Unapoingia kwenye inbox yake,
wewe message zako zinakuwa zipi? Zinakuwa message za kuchosha.
Bwana, unajua nilikuwa nataka nikujulie hali, au unaendeleaje? Upo vizuri? Umekula nini? Au umekula umepika wewe, bla bla bla.
Unaongea upumbavu mwingi sana.
Ndio maana mwanamke hawezi kuja ghetto.
Kwa nini? Kwa sababu anakusahau.
Wewe unafundishwa, unaambiwa, unaamini ndo atakufikiria bla bla.
Ndo anakuwa anakusahau wewe.
Ili mwanamke akufikirie ni lazima uwe upatikane kirahisi. Mzee Sonelo anasema
panga ratiba
ya kuonana na mwanamke wako, iwe ya kuja
ghetto ama ya kutoka.
Wewe ndio unatakiwa upange ratiba. Mzee Sonelo anasema wanawake wamezoea
kuwa wakiweka ratiba ya kuonana huwa ndo wanapiga simu muda wote, huwa ndo wanakutafuta sana zaidi. Huwa ndo wanatafutwa sana zaidi ili kukumbushwa
kuhusu swala la kuonana naye. Kwa wanawake
wanawake wana huu mtazamo,
wanaamini kwamba wanaume wote ni sawa, wanaamini kwamba wanaume wote wapo hivi,
wanaamini hilo kwa sababu wanakutana na mabwege kila siku.
Wanaamini wanaume wote wapo hivi tu, hawajui kama kuna upande wa pili, hawajui.
Kwa wanaamini hilo, kwa wanaamini yashazoea kila siku anatafutwa sana,
kwamba unajua ulisema tutaonana Jumamosi, sasa leo Ijumaa, inabidi usahau bwana, unajua unabidi wahi kuja mapema bwana.
Ashazoea kuwa anakumbushwa kumbushwa
hilo swala. Kwa lazima uue umuonyeshe kwamba hapa naongea na mwanaume ambaye anajitambua.
huu mtazamo,
Ila kwako wewe mtawala,
unatakiwa ufanye kinyume chake.
Ndipo utaona maajabu ya mvuto hapa.
Utaona maajabu ya mvuto hapa. Kama mwanamke wako ni mwenye kiburi ama ni mwenye kujiona kwamba yeye ni special,
panga ratiba. Mwanamke ambaye unajua huyu mwanamke bwana nimemhangaikia sana, unajua katika wanawake ambao nimehangaikia sana ni huyu, na leo na kesho kaniambia amekubali kwamba kesho anakuja bla bla na bla bla bla, imekuwa hivi. Sasa huyu mwanamke ni ana kiburi sana. Unajua kabisa huyu mwanamke Unajua ukiangalia status, jinsi anavyosema wanaume, jinsi anavyofanya hivi, unajua okay, huyu mwanamke ana ego sana.
ni ana ego sana.
Kwa kuna moja kati ya njia ya kuua kiburi cha mwanamke
ambaye anajiona yeye ni special, anajiona yeye ni mzuri.
Sio anajiona ni mzuri ndio kweli
na ni mrembo kweli, lakini unatakiwa uvunje hicho kiburi.
Unavunja vipi? Kwa nikupe njia moja rahisi. Moja kati ya njia, unaweza kupanga ratiba.
Napanga ratiba kuonana nao, wasikiza, okay sawa. Tunaona Jumamosi. Ah sawa basi Jumamosi nitakuja bla bla bla. Okay sawa.
Unasubiria muda ambao anakwambia nipo kwenye boda ama nipo kwenye bajaji
ndio nakuja. Huo ndio muda ambao unavunja kiburi, wasikiliza. Ratiba zimeingiliana hapo, kwa hiyo shuka rudi nyumbani. Au wasikiza, wewe umefika wapi? Ah, nimefika somewhere bla bla. Okay sikiza, hapo kuna ratiba zimeingiliana sasa tunaonana wakati mwingine. Shuka rudi nyumbani. Ama ishia hapo hapo, rudi nyumbani.
Hapo ndipo ambapo unaua kiburi chake yeye, kwa sababu anaamini bwana yeye ndo anakuja sasa, yeye ndo special, yeye ndo hivi. Sasa hiyo siku muonyeshe kwamba yeye sio special
kwa vitu vyako, na usijielezee kwamba ni kitu gani. Na muda mwingine unaweza kukuta umekaa tu ghetto, umechill, umerelax na huna kitu chochote,
lakini unabidi uvunje kiburi.
Sasa hayo ni masomo ambayo tutakuja kuiongea siku moja,
ila ni moja kati ya kitu ambacho kitafanya mwanamke asiwahi kukuomba nauli wewe.
Sasa kuomba nauli,
ila yeye awe anaomba sana
kuja kwako wewe.
Yaani kila siku awe wa kwanza yeye kutaka kuonana na wewe. Kwa hiyo message itumie sehemu ya kupanga ratiba.
Ratiba zako wewe.
Na ukishapanga ratiba zako wewe, kaa kimya.
Kwamba sikiliza. Okay, mna chat bla bla, okay sikiza. Jumatano, okay leo tuna chat hapa ni Jumatatu. Una chat naye saizi, leo ndo Jumatatu, una chat naye. Okay sikiza. Jumatano, okay Alhamisi, Ijumaa utakuja. No, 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 futa, futa hiyo, futa hiyo.
Futa hiyo, futa hiyo.
Unasema hivi, sikiliza. Okay, Ijumaa nataka tuonane. Ah, sawa, basi sawa, tuonane Ijumaa. Okay, fresh.
Baada ya hapo piga kimya.
Simtafute. Sababu leo ni Jumatatu, mwambie Jumatano
au mwambie Ijumaa tuonana. Leo ni Jumatatu. Jumanne usimtafute. Kama atakutafuta yeye, chat naye kidogo kidogo.
Utajifunza kanuni huko mbele ya namna ya kuchat na mwanamke
ili uelewe hili,
huu msingi utaenda kuubeba. Wewe ushikilie huu msingi kichwani.
Utapopanga ratiba zako wewe na yeye, hakikisha
mara baada ya kupanga ratiba zake, mara baada ya kuconfirm ratiba yake kama mtaonana Ijumaa na leo ni Jumatatu,
usiulizie kuhusu kuonana tena
kwamba unajua bwana, ukumbuke kwamba Ijumaa tutaonana. Hapo Jumanne unamtafuta au mnaongea naye kwenye simu, amkupigia au umempigia pale bla bla, unakuta bwana ulivyokuwa bwege, ulivyokuwa unaua mvuto, unasema unajua mkiwa kuongea pale mwishoni unasema ukumbuke Ijumaa tuseme tutaonana,
unakuwa unamkumbushia kumbushia.
Maana yake nini? Ya kukumbuki.
Kwa nini kukumbuki? Unajua kabisa wewe ni mfuasi wake yeye, unajiona kabisa wewe una thamani mbele yake yeye.
Hilo ndilo ambalo linakutokea wewe. Na wakati unamkumbusha
anafanya nini? Anagundua ni wa thamani. Alikuwa anafanyaje?
Akamwambia sikiliza, ili mimi nije natakiwa uninunulie hiki, unatakiwa upike hiki, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa unipe nauli, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uagize chips za sehemu fulani pale, uagize na mishikaki bla bla bla, ufanye hivi na hivi.
Wewe unajiweka kwenye nafasi ya kuwa mtumwa.
Unakuwa mtumwa wewe blaza. Kwa nini? Kwa sababu
wewe unapanga ratiba alafu unaanza kuulizia ratiba.
Hili ndilo ambalo limekuwa linakukuta wewe na ukufundishwa
hili
kwamba sikiza mtawala,
unavyoishi na wanawake inatakiwa uhakikishe wewe upatikani ovyo. Unavyoishi na wanawake inatakiwa usipatikane kirahisi sana. Unavyoishi na wanawake unatakiwa bwana, ukipanga ratiba yako wewe naye kwamba mnaona siku fulani, wewe usifikiri ratiba, kwa sababu ukifikiri ratiba inaonekana kwamba hakuna kama yeye, inaonekana kwamba yeye ni special, inaonekana hauna cha kufanya, inaonekana kwenye maisha yako wewe yeye ni wa muhimu sana.
uendelee na mambo yako, Kwa sababu amfundisho asili. Sasa kusema Mwalimu Sonelo, mbona unaongea kitu kigumu sana?
Kama naongea ukatili ama naongea roho mbaya. Sifundishi roho mbaya hapa.
Nakufundisha asili ya mwanamke anayofanya kazi
ili wewe uheshimike, ili wewe akusamini, ili akufikirie wewe, ni lazima uwe na umuhimu.
Sasa umuhimu gani wakati unapatikana ovyo?
Umuhimu gani wakati unajielezea ovyo? Umuhimu gani wakati unamfuatilia kwenye
status zake, una like, una comment? Umuhimu gani hapo atakuona kwamba atakuona una umuhimu gani?
Anakuona wewe una thamani.
Kwa hiyo ukielewa akili ya asili
Utatofautisha na akili ambayo unaiona wewe, ambayo unasikiza huku bwana, mwanamke unabidi ufanye hivi, unabidi umfanyie hiki, unabidi umfanyie kile, unabidi ukimfanyia hiki utakuwa hivi, ukifanyia hivi ndo atakupenda, ukifanyia hivi, my brother, man, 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 utapiga chini yote hayo. Kwa sababu tayari utakuwa unajua bwana, ukweli ni huu, na ukweli niliojifunza ni huu hapa. Ukweli ni huu hapa. Kwa siku zote usiendelee kuchati naye mara baada ya kupanga naye ratiba, usiendelee kuchati naye, kuwa busy na mambo yako. Ndipo tunaingia kwenye msingi mwingine ambao mzee Sona anasema siku zote uwe busy mbele yake, kwenye maisha yako ya kweli kabisa, uwe busy. Mara baada ya kupanga ratiba ndo tunakuja kwenye huu msingi mwingine wa wewe kuwa busy. Kwa hiyo tumesoma misingi mitatu. Msingi wa kwanza, usifuatilie status zake. Msingi wa pili, panga ratiba, alafu piga kimya, alafu usiulizie kuhusu ratiba. Wewe amini kwamba ameisikia, ameielewa, ataifanyia kazi. Unapoishi na wanawake, unapowasiliana na wanawake, ongea mara moja. Amini amekusikia, hakikisha amekusikia kweli. Alafu wewe subiri utekelezaji wake. Ila usifuatilie kuhusu utekelezaji wake wakati tayari ulishamwambia kwamba inatakiwa afanye hivi na inafanyika hivi na hivi, na anajua inavyotakiwa ifanyike hivi na hivi. Wanajua wanawake, sio kama hawajui, wanajua. Kwa hiyo hutakiwi kufuatilia. Ukifuatilia inamaanisha nini? Wewe hujiwezi, wewe hujiamini, wewe huna thamani. Na akishaona hilo ni ishara kwamba ana date na mvulana, na wenyewe hawataki kuwa karibu na wavulana. Inapelekea aanze kucheza games, aanze kucheza drama hapo. Aanze kuchezea drama, asiweze kupatikana. Kwa hiyo kila kitu kinaanza na wewe. Nataka mahusiano mazuri, naanza na wewe my brother. Ndio maana mzee Sona anasema ratiba, kitu cha pili ratiba, kitu cha tatu siku zote uwe busy. Uwe busy. Hata kama una cha kufanya, unajua bwana mimi saizi nipo likizo bla bla bla. Sasa nakuwaje busy, nakuwaje busy nipo likizo. Unabidi uwe busy mbele ya mwanamke. Uwe busy. Mwambie nipo busy. Yaani neno busy liyo kwenye akili yako wewe na liyo kwenye akili yake yeye. Mwenyewe anafikiria, hivi saizi kweli tunampata mwanaume kweli saizi? Maana muda huu mara nyingi anakuwepo busy. Yeye mwenyewe hata anavyokutafuta aanze kuwa na wasiwasi kwamba huu muda anaweza kawa sio busy, ngoja nijaribu. Anapiga simu nakuta kweli haipokelewi. Anagundua okay, sawa basi baby, baba, mume, bla bla bla, najua upo busy basi nakutakia mchana mwema ama nimekumisi bla bla bla. Utaona message yake. Lakini wewe unafundishwa kupatikana ovyo. Kivipi? Kwa vipi unasema uwe busy? Wanawake wanataka kuwa na mwanaume ambaye ni mjenzi. Sizungumzii fundi, no. Nazungumzia mjenzi wa maisha. Mwanaume ambaye ana ndoto fulani. Sababu ukiwa busy inamaanisha unamiliki muda wako. Ukiwa busy inamaanisha unamiliki juhudi zako. Ukiwa busy inamaanisha unamiliki uzalishaji wako wewe. Ndio maana upo busy. Angalau watu wengi wanaopatikana utakuta wamekaa sehemu vijiweni, wanapiga tu story, wamekaa sehemu wanabeti, wamekaa huko, yaani wamekaa tu wanapiga piga story ambazo hazina maana. Hao watu hawapo busy. Hawapo busy kwa nini? Hawapo busy kwenye uzalishaji, hawapo busy kwenye juhudi. Ndio wamekaa wanapiga zogo tu, wamekaa wanabishana kuhusu mipira, hawapo busy. Hawapo busy. Kwa kinachotakiwa wewe utumie neno busy mwanzo unavyoanza ili mwanamke akutofautishe wewe na mabwege. Kwa sababu tunacheza na kanuni ya thamani, tunacheza na kanuni haipagami. Chukua kitabu my brother, utaelewa hypergamy inafanyaje kazi. Mzee Sona anasema jinsi ulivyo bwege, unachat na mwanamke wako ama unachat na demu wako ukiwa unafanya kazi, unapo kazini bado unachat. Hii limetokea sana hata kipindi cha ubwege, nilikuwa nilifanya sana. Mwanamke anasema si upo kazini? Kwa muda alikuwa ananiuliza hivyo, anasema ya nipo kazini bwana, si unajua kwani shida ikoje? Na mwingine nilikuwa nafanya kazi, nipo ofisini na muda mwingine nipo kazini kwenye kazi binafsi nafanya. Sasa hivi unafanya kazi hii na hii. Basi baadaye fanya, hamna bwana, acha tuende kuchati. Muda mwingine unaongea huku unafanya kazi. Hey, unawezaje kuongea huku unafanya kazi? Naambia naweza sababu nafanya kazi huku naongea bla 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 bla. Kumbe ikiwa ni kipindi ambacho ananiona mimi ni fala, ni bwege sana.
Unaua mvuto, my brother.
Mpaka upo kazini, unaacha kazi
ili ujibu message.
Yaani unafanya kazi huku unajibu text zake
ili asije akachati na wanaume wengine. Hii ndio akili ya mabwege. Wanaamini kwamba unajua mimi nisipochat naye atachat na wanaume wengine, unajua mimi nisipomtumia vocha atatumia na wanaume wengine, unajua mimi nisipomtafuta atatafuta na wanaume wengine.
What next? What? What next? Okay, sawa,
ametafuta na wanaume wengine, imekuwaje?
Ametafuta na wanaume wengine, imekuwaje?
Sasa mabwege hawajui hili kwamba wanawake wanachati na wanaume wengine. Wanachati na wanaume wengine. Huo ndio uhalisia.
Wanachati na wanaume wengine.
Kwa hiyo hapo wewe utakili kuumize kichwa kwa sababu gani? Inabidi uelewe hili. Kwa dunia utandawazi, zamani kwa wanatumia barua pepe, sasa hizi ni inbox. Kwa wanachati na wanaume wengine.
Ila wewe unatakiwa ujisamini sana ili wale wanaume wengine wasikuendeshe wewe, kwa sababu mwanamke atatumia hilo kama fimbo
kushindanisha na wanaume wengine. Endapo ataona unatikisika, atatumia huo mlango
kukuendesha wewe kupitia wanaume wengine, na wanaume wengine ambao avutiwi nao ila ameweka pale kwa ajili ya
attention. Inabidi uelewe hili. Wanawake wanataka attention kama oxygen. Kama ambavyo unapumua saa hizi, unavuta hewa inaingia ndani na inatoka,
ndivyo ambavyo wanawake wanataka attention hiyo.
Kwa hiyo kwenye inbox zao utakuta wanachat na wanaume wengine, wanachat na masela, wanachat na huyu, wanachat na huyu. Wa relax. Wa relax. Wasikuumize kichwa.
Kikubwa wewe ni mwanamke wako wewe.
Ila siku ambao watenda kinyume na sheria zako, anapigwa chini.
Kwa usiumize kichwa kuhusu watu wengine ambao atawasiliana nao, watu wengine ambao watamtafuta.
Usiumize kichwa kuhusu hilo. Na mwanamke akigundua wazi
wanaomtafuta wewe ujali,
my brother, man. Wewe mwanamke hawezi kukusaliti wewe. Hawezi, kwa sababu atajigundua yupo na mwanaume ambaye anajitambua,
yupo na mwanaume ambaye ni makini sana.
Ila wewe ulikuwa unaamini bwana, ngoja mimi niache kazi, nichati naye muda huu, nihusiane naye muda huu wa kazi, ndio ndipo atanipenda bla bla bla. Unakuwa unapatikana muda wote, akituma message upo, akituma inbox, akituma WhatsApp upo, akituma nomo upo, akipiga simu umepokea bla bla bla. Mwisho kuona missed call ya mwanamke wako ni lini kwenye simu yako? Ni lini? Kwa muda unaweza kuwa umekaa tu umerelax. Ndio wanaume watawala, tumekaa tumerelax, tumetulia. Simu inaita, unaiona hii simu inaita na okay, sasa hizi bwana nimetulia mwenyewe, nimerelax. Kwanza nitaongea naye wakati mwingine. Naona pale message, ama nikupigia mchana, ama nikupigia bwana, nikupigia simu muda fulani na fulani, mbona hujapokea? Niko busy. Na mwingine anaambia ukweli, wasikiza, mimi sasa hizi nilikuwa sina hamu ya kuongea na wewe.
Ya, nilikuwa sijisikii kuongea na wewe. Muda huo nilikuwa sijisikii kuongea na wewe. Unakuwa mkweli, unamwambia wazi.
Unamwambia wazi. Mwanamke yule, kuna mke mmoja shamwambiaga hicho kitu, akana akisema sana. Yaani, yule mwanaume wewe unadharau sana. Yaani unaniambia kabisa ulikuwa hujisikii kuongea na mimi, ulikuwa hujisikii kuongea na simu. Ambia ya, nilikuwa sijisikii kuongea na simu. Sasa niongeaje na simu muda ambao unajua sina vibe? Naongea na simu iliwaje?
Niwe mtumwa ili nikupendeze wewe? No, naongea nikiwa nataka.
Nilikuwa na enjoy conversation. Ndio maana naongea na wewe.
Hivi ndivyo ambavyo utatengeneza mahusiano ya kudumu yenye amani.
Tadumu mahusiano ya muda mrefu sana ambayo hayana migogoro, hayana drama za kipumbavu, tena mpaka miaka 6, miaka 7,
mahusiano yenye utulivu wa kweli.
Utulivu wa kweli.
Lazima uwe busy. Na uwe busy kweli, uingie kwenye kuzalishaji kweli, sio busy ya kifala. Lazima uingie kwenye kuzalisha, lazima utengeneze maisha yako wewe, lazima ujiangalie wewe.
Hakuna mtu atakayekubadilishia maisha, my brother. Hakuna mtu.
Wewe lazima umize kichwa, unafanya vipi
kutoka na umaskini? Lazima upambane.
Lazima uwe busy kweli kwenye kazi zako wewe. Na mwanamke akigundua upo busy, ataleta usaidizi wake. Kwa nini? Kwa sababu naamini upo busy, uendeshwi, uyumbishwi, una msimamo. Kwa kama una msimamo, akileta juhudi zake yeye, mtafika mbali.
Kwa wanaume wengi wanaamini wanawake hawana michango, wanawake wengi ni wapo hivi. Sio wapo kwa sababu wanaona kabisa Akitoa mchango na anajua kabisa ningelika pesa tukifanya hivi na hivi bado hazitokuwa.
haustahili.
Kwa sababu anaona wewe ni mzembe, anaona wewe unapatikana hovyo, anaona wewe unaendeshwa hovyo, anaona wewe unapelekeshwa na ndugu, wazazi, bla bla, anashuhudia hayo, alafu anategemea alete usaidizi. No, mwanamke hawezi kufanya hivyo.
Kwa ili mwanamke awe msaidizi kwa wewe, ni lazima uanze wewe kwanza.
Kuwa busy. Kuwa busy. Lazima uwe busy, my brother.
Uwe busy. Na busy yako sio lazima uwe unafanya kazi. Kwa muda mwingine nakwambia unaweza kuwa umerelax, umetulia. Nipo busy ndio nimerelax. Sio kwa sababu unajua asizi mimi sasa busy kila muda lazima niwe na kazini. Sasa kama kuna muda wa kupumzika, inakuwa
ule muda wa kupumzika ule ndio upo busy.
Kwa kama amekutumia message, huo muda ambao umepumzika wewe ndio muda ambao
wewe upo busy.
Kwa hakuna kujibu, unaziangalia tu.
Anakupigia simu muda ambao umepumzika, umerelax, unapunga upepo, huo ndio muda ambao wewe upo busy pia.
Sio kwamba lazima muda wote uwe kazini, umeshika maspana, umeshika hiki, umeshika kile, umeshika madaftari unafundisha, umeshika hiki, umeshika vile masindano unachoma choma, umeshika peni na karatasi una saini sheria. No, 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 no. Sio lazima hayo mambo. Sio lazima uko busy ya namna hiyo sana.
Unaweza kuwa busy pia kupumzika wewe.
Muda huu bwana sitaki kusikia sauti yake. Muda huu bwana sitaki kuongea na simu. Muda huu nataka labda naangalia mpira. Muda huu bwana mimi naangalia movie. Muda huu
Hiyo ndo busy.
Hiyo ndo busy.
Na usijielezee
mbele ya wanawake, bwana unajua nilikuwa busy, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa no, no, mwambie tu mimi nilikuwa busy. Kwa sikiza. Na kuna mke mmoja unamwambia wazi, kuna mke mmoja hivi. Na sio mwanamke mmoja, ni wanawake wengi, wengi kwa mahusiano. Wasikilize. Ujue umeingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yupo busy kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kuna mahusiano haya utayavumilia. Ila ukiona kama huwezi, it's okay.
Unamwambia wazi.
Ila level hii usije ukasema wewe kwa sababu bado hujakomaa.
Ataiona kwa matendo yako wewe. Anatuma message asubuhi, inakuja kujibiwa jioni au mchana.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa busy. Nimekwambia my brother, itafika hatua ambayo
utamsahau mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Ikiwa kweli unawaza kesho yako wewe,
ikiwa kweli unajisamini sana wewe, ikiwa kweli unatengeneza maisha yako wewe kweli, ile kweli,
pasipokuwa kushindana na watu, pasipokuwa na majungu,
ile ni kweli kabisa,
utamsahau mwanamke.
Ila asubuhi umeamka, unaamka unaboresha wapi? Ila asubuhi umeamka, unaamka unaanza na kitu gani? Ila asubuhi umeamka, unaamka una ujenzi wa namna gani? Ila asubuhi unaamka na ufanye kitu kipi chenye maendeleo zaidi?
Utafikiria hilo.
Utafikiria hilo. Lakini ukiwa hauna, haupo serious na maisha yako wewe,
utaamka nimtafute saizi nimwambie nini? Utaamka nikimpigia simu itakuwa salama ama nimtumie message au nimpigie video call au ni voice Au utaamka hivi leo niende na zawadi, au utaamka,
au nifanye hivi? yaani wewe utaanza kuwa unaamka na mawazo ya utumishi tu.
Sasa uko serious na maisha yako. Maisha yako wewe
yamekuwa mahusiano. Kwa wanaume wengi ndoto zao zimekuwa kwenye mahusiano, ndoto zao ni mwanamke
na sio maisha yao.
Na unafundishwa nini? Unafundishwa kuwa ndoto ya mwanamke. Kivipi? Kwa kumfukuzia yeye, lakini matokeo yake upati matokeo yale ambayo unaahidiwa
kwamba ukifanya mwanamke atakufikiria, ukifanya mwanamke atakuheshimu, ukifanya mwanamke atakupenda. Lakini umekuwa unafanya, dharau zimekuwa nyingi, unafanya unazidi kusalitiwa,
unafanya unazidi kukandamizwa.
Unaona mahusiano. Unabaki unashangaa unakosea wapi? Unakosea wapi? Ila uhalisia
unatakiwa uwe busy, my brother. Unatakiwa kuwa busy kwa sababu moja kati ya sehemu ambayo itakutofautisha wewe na wafuasi wake ni hapa.
Sababu asubuhi kuna wafuasi ambao wanamtafuta asubuhi, wanamtumia message, mambo, umeamkaje, mrembo, unaendeleaje, bla bla. Mchana pia kuna wafuasi ambao wanamtafuta, au unaendeleaje bwana, umekula, habari za huko, bla bla bla. Wengine wana like, wengine wana comment kwenye status, wengine huku, wengine kwenye picha zake, wengine huku.
Jioni hivyo hivyo.
Alafu mwanamke anaona haoni message yako, lazima akufikirie wewe.
haoni simu yako, Kama mwanaume yupo vipi? Mbona wanaume wengine wananihangaikia, na nikiangalia wanaume wanaonihangaikia ni watu ambao wana pesa, ni watu ambao wana wadhifa.
Inakuwaje? Mwanamke unamnasa hivyo. Shapaga story moja kwamba kuna mahusiano na mwanamke mmoja hivi, mke mrembo kweli, anavutia, na wakati unasoma,
ila alikuwa anafukuziwa na wanaume ambao
wana pesa, wana mali, wana utajiri wengine,
ila akawa mwema.
Akawa anaonyesha namna ambavyo wanahangaika, wanavyosafa kumpata.
Japokuwa kuna namna nyingine atafanya kwa makusudi, ila utaona wazi. Kwa hiyo ukichagua upande ambao wewe utasimama kama wanaume mtawala,
utaliona hili jinsi ambavyo yeye anawakataa wale wanaume wenye pesa, wenye mali, bla bla,
na anajishikiza kwako wewe
ambaye huna kitu, huku anaamini wewe
kuna kitu utapata
mbeleni, kwa sababu anaona juhudi zako, anaona njia zako, anaona mipango yako. Hivyo ndivyo ambavyo unatengeneza mahusiano imara, my brother.
Hivyo ndivyo ambavyo unamfanya akufikirie wewe, lakini sio kumtafuta kila mara, lakini sio kuwa kwenye inbox yake.
Ukipanga ratiba,
piga chini.
Piga chini hiyo ratiba. Focus kwa ndoto zako wewe. Amini bwana, okay, Jumamosi tumekubaliana atakuja, Jumamosi atakuja. Na tutasoma kwa kina namna gani ya kufanya, lakini inatakiwa uelewe hili my brother. Wewe focus
kwenye kazi zako wewe. Huyo mwanamke hawezi kukuheshimu wala hawezi kuvutiwa na wewe unapo focus kwake yeye, unapokuwa unapatikana sana kwake yeye,
unapopatikana hovyo kama anavyotaka yeye. Kuna mwanamke shacheza game, shainaswa kipindi hicho ubwege.
Nikiwa nikimtafuta simpati ninavyotaka mimi,
ile akiwa ananitafuta ananipata
anavyotaka yeye.
Hiyo ni game ambao
atakuchezea mwanamke.
Atakuchezea mwanamke na atakutumia. Kwa hiyo utachagua wewe upande gani usimame. Utachagua wewe my brother, uhuru ni wako wewe kufanya maamuzi.
Lakini ni asili,
uielewe asili ya mwanamke inafanya kazi vipi.
Ukielewa asili unamuelewa mwanamke, ukielewa mwanamke unaelewa tabia zao, ukielewa tabia zao unaelewa njia zao,
unaelewa wewe usimame wapi, usisimame wapi. Hakuna bahatisha bahatisha,
hakuna miujiza hapa,
bali ni asili tu ndio ambayo imebeba uhalisia wa yeye, ndio ambayo imebeba maarifa, ndio ambayo imebeba hekima, ndio ambayo imebeba
matokeo mazuri kwenye mahusiano.
Kwa hiyo unatakiwa kufocus kwenye maisha yako wewe, unatakiwa kufocus kwenye njia zako wewe.
Usiwe king'ang'anizi, usiamini usipomtafuta wewe atatafuta na wanaume wengine. Hiyo futa kwenye akili yako wewe, huo ni utumwa.
Mwache atafutwe na wanaume wengine, mwache. Ndio kuna mwingine unaweza kukuta anaongea na mwanaume mwingine amesimama barabarani anaongea naye. Wewe pita mfane kama umuoni. Sasa huyu ni nani? Mnaongea nini? Bla bla bla. Wewe mfanye kama umuoni, na ukifika nyumbani
piga kimya
kama hujaona chochote. Afu uone maajabu yake. Sasa kujieleza, unajua bwana, yule mimi alinisimamisha, alifanya hivi na hivi, bla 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 bla. Okay, sikiliza. Okay, sawa, haina noma. Kwa mimi mwenyewe najali kwanza. Haina noma. Kama ndo mke wako, nakwambia unajua yule pale mwanaume alikuwa anaomba namba bla bla bla. Okay, sikiliza, mpe namba, shida iko wapi? Mpe namba bwana. Unajua na yule ambaye kwa kitu amekiona amevutiwa nayo, mpe namba.
Unatikisa meza kwa sababu wanajua kitu gani wanafanya.
Wanakushindanisha na mtu ambaye humjui. Kwa muda anafanya makusudi ajue okay, mwanaume wangu hapa ndo muda huu hapa anatokea, ama ndo muda huu muda wake anakuja. Kwa hiyo ngoja nisimame na huyu mwanaume, akinikuta hapa bla bla bla, iwe hivi na hivi. My brother man, they play game on you.
Wanacheza michezo na wewe. Kwa lazima ujue namna ya kutikisa, kuvuruga hii michezo,
uwachezee wao. Muonyesha kwamba hii patapotea unaoniletea nakupa wewe uionje jinsi ilivyo.
Mwanamke atakuheshimu sana, atakuwa mwaminifu sana, kwa sababu mwanamke hutaki kumfundisha kukataa wanaume, hutaki kumfundisha kuwa mbali na wanaume, hutakiwi kufanya hili kosa.
Mwanamke hajatoka maabara, kwa sababu yeye tangu anakuwa anajua namna ya kuwakataa wanaume, anajua wanaume gani anaowataka na wanaume gani ambao hawataki, na anajua ambao hawataki anabidi afanye nini, anajua hilo. Sasa unamfundisha, unaonekana una wivu,
na ukionekana una wivu maana yake hujiwezi kwake yeye. Kama hujiwezi kwake yeye, inamaanisha yeye ni wa thamani kuliko wewe.
Haipagami inawaka,
anakupiga chini.
Kwa hiyo ndoa yako wewe utaivunja kwa mikono yako wewe mwenyewe, my brother. Utaivunja wewe mwenyewe.
Kanuni hii ni kumuonyesha kuwa wewe sio bwege bali ni mtawala, kwamba upo bize.
Simamia hii kanuni.
Upo bize na ndoto zako wewe, upo bize na kazi zako wewe, upo bize na njia zako wewe,
upo bize.
Mfano, kuto kumpa muda wako, kuto kumtafuta ukiwa kazini,
kuto kumtafuta ukiwa kazini,
bali kupanga ratiba. Wasikiza, tutaongea kwa kina sana tutavyoonana, tutawasiliana vizuri sana, tutaongea, tutaenjoy sana tutavyoonana. Kwa hiyo kati ya Jumamosi na Jumapili, chagua siku ya kuja hapa. Hili ndilo ambalo unatakiwa kulielewa my brother.
Neno busy liyo kwenye kinywa chako wewe, kujibu text zake kwa kanuni hizi tatu.
Tunajifunza hizi kanuni, jinsi ya kufanya na namna ya kufanya. Once again, watawala, watawala. Na mimi nimejifunza maarifa ya kina sana. Na mimi nimejifunza msingi mkubwa sana. Na mimi nimejifunza jambo ambalo man, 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 naenda kujengea maarifa ya kina sana pale inbox, ili uweze kuelewa namna ya kunasa mwanamke aweze kukufikiria wewe, kwa sababu hii ndio kiu ya wanaume wengi sana. Unajua mimi natamani mwanamke anifikirie bla bla bla, natamani kuwa na mwanamke ambaye ananifikiria, mwanamke ambaye ananipenda, mwanamke ambaye ananithamini, mwanamke ambaye ananijali, mwanamke ambaye
mwanamke ili afanye haya yote ambayo unayafikiria wewe,
ni lazima uwe tofauti na wanaume wengine wanaokutana nao. Kwa hiyo kwenye somo ambalo linakuja,
tutakuja kujifunza sasa ni muda gani wewe kumtumia message.
Kwa sababu unasema mwanaume mwalimu, sasa nikiwa busy, kwa hiyo nitakuwa nawasiliana naye vipi na kwa vipi? Nisikilize kwa makini. Kipindi kinachofuata kitajibu hayo maswali.
Namna ambavyo ya kumjibu, ya kumtumia message anapokujibu yeye ama anapokutumia yeye kwa mara ya kwanza, ama anapotokea kumtumia wewe kwa mara ya kwanza, ili ubakie kwenye power.
Kwa hiyo somo leo linaishia hapa. Tutakutana kwenye kipindi kinachofuata cha Toka Kwenye Inbox. Tuendelee kula madini, tuendelee kukua, tuendelee kukomaa. Ukiwa kuna swali uliza hapa, na tukutane kwenye kipindi kinachofuata. Nakumbusha tena,
kwa darasa la wanaume watawala, hili darasa ambao wanaingia wanaume wafalme mule ndani.
Unajua unataka matokeo imara, unataka kuelewa misingi kwa kina, jiunge darasa la wanaume watawala.
Uielewe asili ya wanaume, asili ya wanamke, uielewe. 20,000
utalipia kwa mwezi ili upate matokeo haya ambayo unayaona, ambayo unayasikia hapa,
ambao ukomavu huu unaozungumzia hapa, ambao uko master maarifa haya,
ukaendesha mahusiano kweli, man, inabidi uwekeze. Pia kuna vitabu
ambavyo umevisikia hapo,
na kuna link ambayo nimeweka hapo inakupeleka kwenye land page, ambapo kwenye land page utakutana na maneno mengi, utakutana na shuhuda mbalimbali za watawala, utakutana na mwongozo pale ambao unakuleta moja kwa moja kwenye chaguo la kwako wewe. Unataka kitabu cha aina gani? Unataka vitabu vyote, mwongozo upo pale. Unataka kujiunga darasa la wanaume watawala,
mwongozo upo pale. Unataka utatue kesi binafsi.
Bwana, unajua mimi nipo kwenye mahusiano na changamoto ya mahusiano hii, sasa na solve vipi? Yaani mahusiano yamekuwa yananitatiza sana. My brother man, kuna jinsi ya kutatua pale.
Kuna mwongozo pale ya kunifikia ili tuweze kutatua hiyo changamoto. Upo kwenye ndoa, unataka kurudisha amani iliyopotea, unataka kurudisha heshima, unataka kuondoa maumivu,
unataka kujenga msingi imara man. Wasiliana Mwalimu Sonelo. Mawasiliano hapo hapo, tukutane kwenye kipindi kinachofuata. Muda wetu ni mchache na tuzidi kujifunza kwa kina sana. Na wakubali sana wanaume watawala ndani ya sauti ya mzee Sonelo once again. Thank you.
Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu wa mwili. Maarifa. Maarifa.
Ndiyo jukwaa imara, imara kimalezi na kiuongozi, kukuza nguvu na uwezo wa ndani ndani kabisa. Kijana, mzee, mtoto na jamii kwa ujumla, unajenga nguzo yenye maana ya maisha na maadili ya dhati kabisa. Maadili na maana ya maisha ni sehemu ya ufahamu na utambuzi. Maarifa, maarifa, maarifa. Upo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze, tujifunze, jifunze, jifunze, jifunze. Jifunze.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo. Maarifa.